Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just famous welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on the screen already, or you can find it on my bio, 0727 846 930. Sally, hi. So this is our daily show. We just do it in weekdays from Monday to Friday. But yesterday I was so busy. Nikajaribu kuifanya jioni vile nimeingia hivi tena nikashtuliwa na message. An emergency. I had to stop. But nitalipia. So this show is called an eye opener show where we give Team Gulf, or not only Team Gulf, all domestic workers in the world to share their first experience from the ground so that we learn. Najua kuna watu wenye wanataka kuenda kufanya kazi Gulf but hawajui hiyo Gulf inakaa aje. Mtu anda anajaribu kugoogle some questions, you can't get them unless wale wako kwa ground watuambie. So kawaida we just tap the screen, tunafika 2K likes, watu wanapanda. Charlotte Davy, morning. The good thing is that mkitaka kupata chance ya kuongea ni mtapo haraka haraka ndio tupate chance ya kupandisha guests. That is what we do every day. So nimefurahi sana kuwaona. Hello madam, miss you nzima ya hapa. Hey, vipi kids? How is TZ mama? Uko aje? Hey, tuko hapa leo. Leo niko. Karibu sana kwa show. So guys, I want to remind you one thing, that there is somebody using my photos and my kids' photos on Facebook. I create fake pages. Anaambia watu, oh, nitumie pesa kwa hii pay bill. Anaitwa Nelson Kiplagat. You be very careful. Usikuingie kwa trap. In case you want to talk to the Lucky Mom, namba yangu iko kwa screen hapo. Nimeipin hapo kwa screen. Unaweza kuja unitafute ni 0727846930 na natumia namba moja peke yake. So I'm trying my best to protect my fans by all means. Please niongeleshe inbox vile nitafanya. Uko kwa inbox ya WhatsApp ama inbox ya TikTok. If there is a message you sent in my inbox, in either of my inbox, nitaziangalia baadaye after the show. So watu wa tap screen, I want to remind you kuwa nauza mchele na sukari. Nauza mchele ya Tanzania, mchele safi, grade 1. Inaitwa Bishori Moshi. If you need, you can make your order. I just do free delivery countrywide, huwa na deliver Tanzania na Kenya. Na pia kama unataka kufanyiwa shopping, unaweza niambia like, mama nifanyie shopping. Watoto wangu wanataka chakula, I will do it for you. Hata uniambie ninunulie hata mahindi, nitakununulia vitunguu. Ile kitu tafeel, carrots, watu wananitumanga ndimu, nitawanunulia tu niwawekee. So long as umenunua kitu kwangu. Na mimi zenye nauza ni mchele na sukari tu. Ukinunua hizo then unaweza niambia like, mama unaweza ninunulia unga bundle moja. Ni surprise watoto wangu na unga ya chapo. Nitakununulia mafuta ya kupika, nitakununulia biscuit za watoto. Hizo ndio vitu nimeona watu wananunuanga sana, juice. Nimeona tu at least those are part of the things huwa wanafanyanga watu shopping. Naweza kukutumia. So guys, you tap the screen. I want to also to remind you that you need to respect your bosses wherever you are. Haimaanishi wewe ni mkubwa kama like mama umeshona. Ukiwa kwa wenyewe kama huko unajiweza, you need to respect your boss. Hiyo ni automatic. Na uheshimu ile nchi yenye uko. As much as we are making this world a better place for everyone, we also need to respect our bosses. And then I want to tell people, mimi nitakutuma uone my daughter. Utaniambia namba yangu iko hapa 0727846930. Utaniambia. So nataka kuambia watu, I do help those people wenye wamekwama. If you are lying, ako boarding form 3. Utaongea na mimi. Kama unadanganya, utaumia. Reason, Ukikuja kwangu unataka ati nikusaidie, oh like mom, unataka msaada, nitakwambia ulipe. Ukilipa alafu nikifuatilia nipate ulikuwa unadanganya, sitakurudishia pesa yako. That one you need to understand. So the moment unakuja kwangu ukujie case genuine. Unaona? Case genuine na ni ya ukweli ikulete kwangu. Neli anasema mchele ni how much 10 kg dear. Namba yangu Neli iko hapo 0727846930. The reason why huwa sisemi prices because scammers wako hapa wengi. Wanataka wasikie like mama amesema mchele 10 kg ni pesa fulani, watatumia hiyo bei kuibia watu. That is why niko very clear. Ukitaka mchele, yes ninauza, but nitafute WhatsApp hapo hivyo. Chukua hiyo namba yangu 0727846930 unitafute WhatsApp alafu tuongee. Niulize simu yangu ilianguka kwa maji haifanyi kamera, nikaambia madam akaniambia niongee. Eh? Ilianguka kwa maji ungejua ungeiweka kwa mchele. Simu ikianguka kwa maji unaweka kwa mchele, hiyo mchele inanyonya maji. Msichana akaniambia atanipea yake, so sielewi. Alikuambia atakupea simu yake? Si ununue basi kama umelipwa. Na by the way, wacha niambie watu usijifinyilie maisha sana. Useme tu hata sitaki kununua simu, mimi niko na shida mingi. Simu ikuwe ya kwanza mazee. Wewe ndio unafanya kazi, nunua simu. Ikiwa uko na kapesa hivi, nunua simu kwanza, jipatiange first priority. Nunua simu nzuri tu. At least pia wewe ukuwe na simu. At least hata ukirudi nyumbani utakuwa na hiyo simu, na hiyo simu itakuwa ni ofisi yako. Mi na encourage tu mtu akuwe na simu nzuri. Kama unafanya kazi, nunua simu nzuri. At least una access internet na iko na kamera mzuri, unaweza kuja kufanyia biashara yako baadaye ukisharudi nyumbani. So watu wapande kwa guest tuongee. So nataka na I'm discouraging wale watu wenye wanadanganya. Aki ukuje kwa inbox yangu unidanganye, hauna bahati. Mi sitaki watu wa kunidanganya because I've worked for this. Hii ni brand yangu nimetengeneza miaka. So ukikuja na kitu ya uongo and then you expect like mom nipostie vitu za uongo, nisikupate, ukae mbali because nimeona watu wameanza kukua na mauongo uongo. Unakuja na kitu very sensitive, very sensitive, alafu unanidanganya, alafu mimi naenda kuweka kwa mtandao kitu yenye sio ya ukweli, hatutapatana. So it is better kama mtu ameshindwa kazi, ndio naambianga watu kama huwezi enda kufanya kazi Gulf, baki nyumbani, it is not easy. Kuna watu wanasema hawataki kushautiwa. Wewe kama hutaki kushautiwa, kaa nyumbani, kwa sababu wale watu sauti yao ni ya kushout. Ikiwa hutaki kushautiwa, kaa nyumbani. Nisikupate kwa inbox yangu ukisema mimi nimepigiwa kelele lakini mama nataka kurudi nyumbani. Tutapatana kona mbaya. Watu waheshimu kazi. Sasa watu watume request hapa, mshene imeanza kuingia. Mimi hebu mtu anipee agent mzuri, I've been in Saudi. Sasa ona watu wenye wako hapa hivi, mimi sijapata bosi jamani. Wewe kuwa patient. Baby kids, wewe kuwa patient. Utapata.
Yaya nabo kware gokwana morning lucky mom.
Morning Sara, ulisema nyinyi ni watu wa mbuzi. Lakini Sara wewe.
Eh, in life tole to ngobekere video.
Eh, karibu kwa show.
Eh, ndio namwambia tuko kwa show angalie.
Huyo ni nani?
Ah, kanyagia wewe.
Naka ndio kwa kichimboli.
Nitawaonyesha kitu kama saa 6:30.
Unaenda kuzipatia maji. Kwani wewe unatembeanga na wifi mpaka kwa field ama unanuanga data?
Wacha tu phone yangu nimehotspotiwa.
Eh, like mama, I'm looking for a legit agent for Kuwait. Mimi sina agent, watu wangu, watu wako hapa wenye mwana wako kwa mabox ndio mtauliza agents. For me, mimi nakujanga hapa mshene tu na wakushare. Mambo ya agents yenyewe mimi sijui. My sister, nataka kazi ya security Dubai na unipe agent mpoa na si mikora.
Noroche gose bado turi live turi.
Ya, inda,
Eh. Eh.
oh, So last born niko poa, unaweza terminate contract ukipata ama tanga. Matanga ina depend ni ya nani.
Eti?
Watanzania huku ampo kwa Lucky Mum.
Hello.
Bibi kids muko, sinaona kuna wengine wanakuanga chini ya maji. Okay. So last born,
Acha nikupigie video call.
Lucky Mum naki?
mbuya,
Gwakumisiri buna inche nakumisiri.
wewe kuja hapa my van.
Yaani Lucky Mum bunango korogo shera iga nkominyoka bakanda alicha nigwe.
Orabunekane.
Ngoja hapa mkuje, ngoja mkuje tena hapa na muongee Kiswahili, watu wasianze kusema like mama ameanza ukabila. Nitawagonga vibaya sana.
Lazima tuongee ya nyumbani kwanza.
Lucky Mum mimi sijui Kiswahili.
Wewe utajipanga. So mtuletee mshene, ndio tumekujia hapa, hatujakujia kitu ingine hapa. Mshene tu ndio imetuleta hapa.
Mshanema laki mama akisi niliona huyo msichana mwenye alipigwa. We utakula nyama.
Kwani wewe ulienda ukule?
Mwe ni muoga.
Kwani mtu akipigwa unaenda kukula nyama hapo penye amepigwa?
Akisi unaona venye hiyo mwili imeachana.
Lakini huyo msichana hata hayuko Gulf, imagine. Hata wewe ukiona hiyo background, hiyo msichana ako Gulf.
Yaani huyu mama asipokaa na mimi asikii vizuri. Wa? Acha nione bosi wangu kwanza.
Anakuita. Anakuita. Kweli lugha yetu ya Afrika, tuongea lugha yetu kabisa. Hatutaki kuacha nje. Huyu umeitwa na bosi wako ama mabosi wanatusinya wakiona mshene imeanza kushika moto alafu wanaitana.
Mimi sijaitwa na posi gakina alisiri chimboli chiane nachibekire bweri. Teti posta iko ngambira je kwenye ngambira.
Wewe basi, wewe kuja hapa utuambie hapa. By the way, Sara, umeona hiyo picha ya huyo msichana? By the way, tuongelelee hiyo picha. Nikiwaambia hiyo picha hata iko Gulf, hata mkiona background ni chafu. Hiyo background ni, alafu watu wako hapo ni watu weusi. Sidhani kama huyo
Hiyo ya huyo I don't think Lucky Mum kama huyo msichana ni wa Omani, hata ukiangalia hiyo picha vizuri.
hata kwa background kuna jeneza na maybe inakaa kama alipata ajali. Mi nimechungulia hiyo picha sana.
Mm.
Nimechungulia hiyo picha sana by the way.
Where's your body inside?
Na huyo si Mkenya
Hao watu wanakaa wa West Africa, Nigeria huko, kwa sababu nasikia background ya watu wanaongea sio watu wa Gulf.
na wanasema eti wanasema ni Gulf, hata mimi nilishtuka.
Huko sio Gulf, sio hata wewe unaona watu kwa background kuna jeneza hapo, kuna watu weusi wako hapo wengi wanaongea lugha yenye sio ya yenye hakuna mtu anaelewa, hata sio Kiarabu. Ati wanatembea, alikuwa anatembea na boss.
Alafu hata hizo jeneza hazifanani kama za Gulf.
Kuna wasichana jeneza za Gulf ni miti yenye hata haijapakwa rangi. Hakuna, sio watu, hiyo sio wa Oman. Hiyo kitu imefanyika maybe ni ajali, hata sio maybe ni ajali.
Niliangalia hata mimi hizo jeneza ndio nini niliangalia nikasema hapana, hapa sio Omani. Juu jeneza za Gulf hazikuwangi kama za Kenya,
Alafu hiyo jeneza haikuwa moja,
zilikuwa mbili.
unaona? Ni kama watu walipata ajali. Ni kama watu walipata ajali vile ninaona. Lakini hata hivyo kuna wasichana wenye wameamua wafungulie nani Waititu miguu na wa vijana wao. Hiyo unajua tusiassume. Na pia sana hiyo iko sana sana iko Oman. Wasichana wa Oman sijui wanaona Waarabu wa Oman ni wapole.
Eti eti unaambia Sara
Siambii Sara. Nasema kuna wasichana wenye wako Oman wanapenda kufungua miguu, sio mmoja. Niko na karibu kesi tatu. Sijui kama hao wavulana ni wapole.
waoma waoma ni ama
E, ni wa Oman.
ai, hapana, wewe wacha kutuwekea hiyo. Watu Waislamu wa Oman wameokoka.
Give me that muffin. Yes.
Wewe wacha mchezo wewe, wameokoka aje? Wewe Sara, wewe wachana na mambo ya kudanganya. Unasikia mtu anasema ni ukweli Sara. Wewe Sara unakuanga field most of the time. Ukuangi kwa nyumba. Ndio maana hiyo mambo yanafika.
It's for you have
Wacha huyo atuambie, mimi sijaiona hizo vitu mahali ninaishi.
who buy for you? Who buy for you this? Let me buy for you.
Kuna Rosi mmoja anasema huyo, kuna watu wawili wanasumbuana, mmoja alikuwa anataka kudhalilisha mwingine. Sijui huyo ni nani. Watu wenye kwa hapa juu mkuje na mshene. Mama Ivani umerudi?
Alafu Rakimamu, wacha nikuulize, hata ingawa ni tuseme ni hiyo kesi ni ya Gulf, tuseme ni Omani, hata wewe peke yako upate maid amelala na mzee wako, kwani wewe hauta react? Hata ingawa wewe ni Mkenya, huwezi react,
Mimi hata nipate mtu amelala na mzee wangu sina haja kwa sababu huyo mzee ndio hana heshima.
utafurahia eti mzee ana heshima? Sikia huyu,
Si yeye ndiye anahanya, mzee ndiye ako na makosa.
Ita depend, imagine ita depend. Eh? Kuna mtu anasema na kama mtu akitaka umkatie ticket kutoka Saudi to Kenya ni how much please?
Eh, ni ukweli. Ni ukweli.
Saa hii the cheapest ticket ni 40K. Saa hii ticket imepanda, imeshoot tena, sijui ni holiday inaelekea, sijui ni saa hii ticket imepanda. Imekata asubuhi na 41 kutoka Saudi. Saa hii ticket zimepanda hata kutoka Oman. Unajua, wacha niwaambie baadaye tuongelelee hii kitu. Ukipata mtu amelala na bwana yako, ita depend, mimi kivyangu, mimi hakuna kitu nitamfanyia kwa sababu huyu mwanaume ndio mjinga. Huyu msichana hana shida. Sijui vile watu watareact, maybe tuambie hapa.
Wacha nikuulize Rakimamu, eti mwanaume hana shida, mwanamke ndiye akuna shida. Nani aliombwa? Mwanamke anaweza omba ama yeye anaombwa?
Usisahau mtu mwenye unapigania ni kijana wa wenyewe ulipata kona meno 32. Unajua kuna vitu zenye tunafaa kufikiria saizi. Utakuwa unapiga, mimi sitakupigania kijana ya wenyewe, maybe mtoto wangu tu. Lakini kijana ya wenyewe sina nguvu. Sasa unakasirika ameombwa.
Kijana ya wenyewe, lakini si
Mimi
yeye ameombwa, achaomba, ameombwa, amepeana, yeye hana makosa.
ehe,
Yeye mbona anapeana?
We, kulala na bwana ya mtu naye ni vibaya.
mwenye
Wengine ndio wanajipendekeza.
Wewe haujasikia vizuri. Yeye ameombwa, si yeye amefanya makosa. Mwenye amefanya makosa ni mwenye nyumba wa kuomba na akapewa. Huyo ndio unafaa kureact na yeye.
Yeye mbona anapeana? Yeye mbona anapeana?
Hapana, unajua wasichana wengine wanajipendekeza.
na unajua, wacha ni kitu yenye nimegundua tu, watu wengi unapata tuseme Gulf, wachana hizi zetu za Kenya, watu wanaweza pigana wenye wako na nguvu, lakini Gulf huyu kuna huyu Mwarabu unamfanyia kazi, wanakutreat vibaya, wanakutreat vibaya, yani mpaka mimi sijui watu wanatoanga time wapi. Lakini huyo mtu anakuja tena akuja kuwekea hiyo makamasi yake mbaya mbaya, alafu anaanza anakwambia oh, bibi yake ni mbaya. Yani mimi kuna vitu zingine yani ninafikirianga ninashindwa kupata jibu.
Wewe Rakimamu, wewe
Eh?
eti makamasi mbaya.
Hata mimi nimesikia tu makamasi.
Mm.
Yani nasikia tu yani na imagine, I'm just trying to imagine.
Unajua wengine wanapiga, wengine ni revenge, revenge.
Huyu ni mtu mwenye wanakutesa, alafu baadaye anakuja kando anakuambia vile anakupenda, vile wewe ni mzuri, alafu wewe unaona rangi, akili yako inachanganyikiwa, sijui unamconfuse na mzungu, mi sielewi.
Mtu anakutreat vibaya.
Alafu sasa unaingia box yake, unakuja unapigwa.
Mimi hata I wonder wanatoa wapi nguvu na wanakula mchele.
Ashiri, nakuona hapo ati ni vile watu hupenda kusmile na mwanaume bosi wake. What do you think next? Si ni unajua hao watu akili yao wanakuona kama kikondo fulani hapo kamanki. Lakini sasa unajaribu pia wewe kuongeza ponga points. Unaanza kucheka na huyu mwanaume, unaanza kusmile, unaanza kuongea kwa kizungu kenye hakuna, alafu unamuingiza box. Alafu baadaye ataambia bibi yako wewe ndio ulimtongoza, na hakuna siku bibi ya Mwarabu atakubali ukesi na bwana yake hata siku moja. Ni juu watu wamechange role. Na hakuna kupakwa huku, ni kujifanya na ushit. Watu wengine huwa wanapewa pesa wanalalala na hao wanaume, ile siku yenye wamekataa kulipwa ndio unaona mtu anakuja kusema oh, nilikuwa.
Siku zingine zote amekuwa akienjoy na watu wengine wamekauka. Yeye ameenjoy, amelipwa lipwa, akikataa kulipwa anakuwa mkali. Hatuendi kukubali. Juu watu waamue tu kama ni kazi ni kazi. Like nimekuja mimi ni mboch, ground yangu ni ya mboch tu. Usianze kukua Waiguru, alafu baadaye mambo ikiharibika sasa ndio unaanza kusema oh, like mom amenilazimisha, alikuja usiku kwa room yangu. Mimi nasikizanga kesi zingine hata ninanyamaza naambia huyu mtu sasa hizo vitu zenye unaniambia imefanyika mara tano, that means ulikuwa una entertain. Ati unajua niliogopa, mbona hukusema mara ya kwanza?
Si ni yeye alikubali day one, ukikubali ni hivyo tu inaendelea.
Unajua Rakimamu, wacha nikuambie.
Hmm?
Mwarabu ukiingia kwake siku ya kwanza, akikuomba hiyo kitu ukimpea, unampea mpaka siku yenye utatoka.
Kabisa.
Mm.
Na wacha nikwambie mwana
Ukikataa, ukikataa na yeye anawacha.
Lucky Mama,
Anakuchukia.
Mm.
Mwarabu ile tabia yenye utaingia naye kwake, ile yenye utamuonyesha, ile ndio utamaliza nayo miaka 2.
Wanakuanga hivyo.
Kwa sababu kuna Waarabu wengine na imagine kusema ukweli, kuna wale wafanyikazi wenye wanaharibia wengine. Unaenda unazoesha huyo bosi wako kuangusha bendera. Unamwangushia bendera, unamaliza contract. Sasa Mkenya sasa atatamani tena kuchukua tena Mkenya. Kwa mfano tuseme tu ni Mkenya. Sasa ukiingia tu kwa hiyo nyumba anakuambia kwani wewe uko special kushinda ule mwenye alitoka hapa? Unajua ni ground yenye watu wamewazoesha nayo. Kuna watu wengine wanaishi tu na hiyo maisha tu. Mtu anaona tu hiyo ka 900 kamtoshi, hiyo 25K haimtoshi. Akishachanganya na ukahaba kidogo na Waititu inafika maybe 60K, anaona ako sawa. So unazoesha huyo mzee, unamzoesha, unamzoesha. Ikifika sasa siku yenye wewe umeenda, ule mwenye anakuja sasa anakuwa na shida. Anaanza kumwangaisha, anamwambia kwani wewe ni special aje? I used to have a Kenyan here, kwani wewe ni nani? Unaona? Helen, thank you for the rose. Yani unashindwa tu, kuna watu wanaharibia wengine, tuseme tu ukweli. Wamezoea tu, yani ni tabia yao, yani ni tabia yao tu, ni spirit wako nayo. Mdemu anajifanya ako na sura eti Waititu ampende, ajui ni kifo. Sasa huyo Waititu ameona wasichana wangapi? Ameona maids wangapi kwa hiyo nyumba? Hmm? Tupunguze aibu, tuachane na aibu, tuache kujiletea aibu ndogo ndogo. Na watu wakuja hapa waongee, kwa sababu mi nasikia tu kama ninasikia kukasirika because there is no way tutakuwa tunahurumiana.
Mimi wacha nikae kwa mbuzi juu hakuna siku.
Unahurumia tu mtu mwenye amejiweka
Wacha nikae kwa mbuzi juu hakuna siku bosi wangu atakuja kutafuta mtu mwenye anakaa kwa mbuzi, atamnukia.
na ukipata mwanaume mwenye anapita hapa akurushe kwa msitu.
Huko hakuna msitu, huko hakuna msitu.
Na hii jua
Ashiri anasema I'm here 4
Na
yote
years plus, mbona mimi sijaitongozwa na boss?
milima, milima, milima.
Kwani ni sura sina? Watu waache umalaya. Wewe Ashiri, si ufungue kamera tukuone kama hauna sura. Tutakukaua. Lakini watu wajiheshimu, haki watu waache umalaya by the way. Kama mtu umeenda kufanya kazi, stick to what took you there.
Mimi nilipata Indonesia nilimpea strap na tatu hati Waititu alishangaa na niogopa mpaka saa hii.
Yaani
Like ma'am, kuna wengine si kupenda, like kuna msichana alienda hapo ma'am. Kuna msichana alichenjiwa nyumba kufika pale, huyo sponsor bibi yake alikuwa na mimba. Si usiku ikafika ndio umeingia mgeni, usiku ikafika anastukia mtu anaingia kwa nyumba immediately hivyo anakumrusha chini. Ikawa ni vita, wakapigana akamwacha.
Alafu
Si vile sasa ni venye huyu msichana alikuwa na nguvu, msichana alimpiga, alimfinya hiyo makende na akatoka hivyo. Uzuri alikuwa hapa Muscat, alikuwa Muscat, akaenda akajirudisha ofisini, alikuwa anajua ofisi yake mahali ilikuwa hivyo.
sasa si huyu alikuwa msichana mzuri basi alipigana.
Sasa si ati lazima utongozwe ndio upeane.
Uwe ni hebu
Si
huyu
nikuulize.
alipigana.
Mtu unajua
ajiprotect.
Eh,
uwe ni hebu nikuulize, hata mimi niko Muscat.
Kuna jamaa kweli anaweza kukuangukia na kukuralisha chini na hiyo kitu unajua inapembelezwanga.
Eh,
Haiwezi kubali kama hujapembelezwa.
kabisa. Wengi.
Haki hiyo wacha tuambiane ukweli.
We,
Wacha watu wenye wanapembeleza maybe ni Wakenya.
unajua hao watu bibi zao wakiwa na mimba sijui.
Maybe Wakenya ndio wanapembeleza pembeleza au watu akili yao haifanyi.
Ni venye huyu msichana alikuwa mgeni. Eh, hiyo kitu ikimsimama ni hivyo.
Au watu akili yao haifanyangi hawako nini? Eh? Si unaona saa ingine mtu ananyonganga, unaosha
Ah, like mi mahali niko even though
vyombo kwa sinki na mtu ananyonga kando yako.
mi mahali niko nilipata kifunguo imekwama kwa loki ndani. Sasa vile nilipata hiyo kifunguo mi nikaipembeleza nikaweka mafuta ikatoka. Vile hiyo kifunguo ilitoka nikaanza kufunga mlango. Siku ingine huyu Waiguru huwa anakuanga anakaa mpaka saa 6 ya usiku, wengine wanalala mapema wote mpaka bibi yake na watoto. Unasikia yeye yuko hapo na watch. Sasa siku moja mimi nilistukia amewasha light za balcony za nini za corridor hapa. Kidogo naona mlango inafunguliwa. Hiyo time ndio I think I realized huwa anafunganga mlango. Eh.
Mm.
Hawa watu wakikutime, yani hata si ati lazima umuonyeshe ati unampenda nini ama unamuonyesha penzi ama kuchekacheka na yeye. Mimi sichekangi na yeye, na akiwa kama tukiachwanga wanapendanga kuniacha na yeye, wananifungia kwa nyumba wanaenda. Mimi wakifunga nyumba wakienda, na mimi naingia kwa rumu hiyo siku hiyo masaa wameenda, sifanyi kazi mpaka warudi. Eh. Hawa watu hata huwezi waelewa. Eh.
Eh, unajua yani akili yao ni ya kurep tu. Yani like ni kama walikuwa wamefungiwa juu mtu anachukua hiyo chance.
Mm.
Akiona tu mama ametoka ama watoto wametoka, anakukujia penye huko. Si kuna mwingine alikuwa ameenda kwa bafu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Like mtu anaenda kwa bafu yenye hajai kuja na unaoga.
Mm.
Yani wako hivyo, wako na hiyo akili mbaya.
Mm. Ah, siku ya unajua siku like siku ya kwanza wakatoka, mi akaanza kujua mi wakiendanga sifanyi kazi. Ah, nilipeleka chakula kwa meza, akaniambia ikifika saa 10 uende kupiga nguo pasi. Si anajua hiyo saa 10 wanatoka. Mi ikafika saa 10 nikaenda nikapiga nguo pasi, vile walitoka hivyo na mi niliachana na hiyo kazi. Nikakuta ndio napigianga nguo pasi kwa mlango yake hivi, kuna room iko hapo next. Si vile naendelea kupiga pasi nastukia ndio huyo anakuja akiniuliza kuna nguo yangu niliacha hapa iko wapi? Nikamwambia ndio na nikampa na nikatoroka nikaingia kwa room. Hivyo. Yaani mpaka uwe mjanja na hawa watu. Usipokuwa hivyo utashikwa tu bila kutarajia.
Ngoja anasema kwanza huku Oman kuna shida ya wanaume. Nasikia ni comment section.
Sana.
Hao wanaume wako na kasoro.
Kabisa. Oh man, he, mi nimekuwa embassy since November. By then nilikuwa na kesi. Ndio embassy walinitafutia hapa mahali nafanya kazi even though naenda nyumbani weekend. Sasa embassy zile kesi zenye zimekuwa pale, usikize haki wewe mwenyewe utalia.
Hebu ngoja
Si kupenda mtu anapenda.
tufungue tu macho hapo kwa embassy. Ukiwa hapo Oman embassy ni nini hufanyikanga hapo? Nini hufanyikanga hapo? Like ni kesi gani umeiona ya kutisha?
Si like kuna msichana, kuna wengine wanashikwanga kwa ofisi, msichana anatoroka akifika embassy. Kuna mmoja alikuja huku akasema huyo agent alikuwa amemrape kwa ofisi. Si agent akasema mi sijai mrape. Akaambiwa kama hujai mrape fanya hivi. Ni tupatane kotini tufungue file tupatane na mpatane na huyu msichana kotini wainue Korani. Wakisikia Korani huwa wanaruka. Sasa akaambiwa kama hutaki kesi tuma 200 rial ndo na vitu za huyu msichana aende nyumbani.
Mm.
Sasa hivyo tu ni hivyo, yani ni ile wana shortcut tu makesi zinaisha. Ah, kuna mwingine alikuja kama amerepiwa ya ukweli kabisa mpaka kutembea alikuwa anashindwa kutembea. Sasa sijui hiyo kesi yake ilikanyagiwa aje, mimi niliona tu amekatiwa tiketi ni kuenda anaenda. Mm.
So kumaanisha tu yani mtu hana haki. Tuseme tu jua hakuna mtu atakung'ang'ania, hauna haki, si ndio?
Eh, huko hata ukiwa na ni ile tu yani chinzi, yani ni ile wanatafuta chinzi ya kuondoka kama umepatana na shida wafanya. Ah, kuna msichana alitoka Mugiriama, alikuja huku embassy, alikuwa na mimba, amerepiwa, hata ajui hiyo mimba iliingia aje.
Na sasa ukikuwa wamekuja mm.
Yeye tulikuwa tunajaribu kumshawishi, anasema ajui hiyo mimba vile iliingia. Ni ile alikuwa anaamka asubuhi anapata kuna maji. Sasa ajui hiyo maji ilikuwa inatoka wapi, yaani maji inatiririka kama periods.
Mpaka anavaa nini always. Then huyo bosi wake akaitwa embassy akasema yeye hajailala na huyo msichana. Msichana akasema mi sijalala na yeye na niko na mimba sijui ni ya wapi. Na vile alifika hapa wakikaunti wanaona mimba ni ya Omani na msichana hajui ilitoka wapi. Finally msichana alisungushwa akapelekwa polisi sijui wapi, akarudi kwa ofisi. Kutoka kwa ofisi ndiye alisafiri akaenda nyumbani. Saa hii yuko Kenya.
Watu wa tap screen, watu wamekujia mshene hapa wa tap screen, mtap tu screen because zaidi. Sasa tuseme sasa unaitwa si wa queen.
Eh,
Ukiwa uko na shida, yani nataka niweke mtu mwenye anaweza kuwa Oman pia anaweza fika embassy vile ulifika. Ukiwa na shida Oman na uko embassy, ni nani anakupokelea?
eh.
Kuna mahali watu wanakaa embassy ukiwa uko na shida.
Saa hii hakuna mahali watu wanakaa pa. Kuna mjamaa alikuwanga anafanya huko embassy alitokanga.
Mkenya.
Alitoka, alimaliza contract akarudi. Alikuwa anatusaidia sana kununua chakula nini, yani alikuwa anatujaribia yani kabisa tuwe comfortable. Alimaliza contract akarudi mwezi wa pili. Sasa since mwezi wa pili hakuna mtu anakaa embassy. Manake hata mi nilishikwa nikapelekwa mpaka polisi. Nimekaa seli, nilikaa seli siku 5 ndio embassy wakanitoa.
Wewe na uko na mshene kibao sasa.
Sasa
Ameweka
Ulifanya nini?
Yaani mimi na yani
Kenya, mnasema wanawake hawaweki.
kuna vitu zingine tunataka kuna vitu tunataka kujua tu.
mimi by the hiyo nyumba nilikuwa nafanya, huyo mwanaume ni askari.
Yaani kuna vitu tunataka kujua.
Huyo mwanaume na kuna CCTV hizo hiyo nyumba yani karibu kila mahali. Sasa huyu mwanaume kuna wakati alikuwa anataka kunishika na yani ni ile akijaribu tu mimi nakuanga serious simshughuli, yani sishughuliki na yeye na assume. Namwangalia tu anasimama nyuma yangu anachapa tu ananiangalia ananiangalia akasimama like 20 minutes akapata sishughuliki na yeye anatoka akiclick. Ah, ikafika wakati nikawa mgonjwa sana kwa hiyo nyumba. Hawakuwa wanashughulika na mimi nang'ang'ana tu na kazi nikiwa mgonjwa. Nikafika nikataka kurudi nyumbani wakakataa. Haya, basi vile nilipona nilipatana na ndege. Ndege imekatwa kichwa. Nikapona hivyo mimi vile nilipata hiyo ndege imekatwa kichwa nikapona hivyo. Sikuwahi gonjeka tena. Sasa huyo mama huyo nyumba akanichukia, hakuwa anataka kuniona. Niliamka siku moja mpaka nilikuwa nataka kukemboi. Saa vile nimepaki vitu nikaomba Mungu saa 9 nilikuwa natolewa saa 10. Nikasema kama mahali naenda si pazuri Mungu usiniruhusu nitoke. Kumbe mwenye alikuwa ananikujia hakutumiwa location, alitumiwa namba yangu lakini hakutumiwa location. Ah, alitumiwa location, hakutumiwa namba yangu. Saa 10 ikafika hawakunikujia, nikasema siendi, nikaacha kukemboi hivyo. Saa the following day mama anaamka kunitusi bure tu, sijamfanyia kitu. Ananiambia, "Oh, you are smelling the whole house. Oh, ufanye kitu, nguo za watoto wangu zinanuka." Mi kusikia nikasema hapana, huyu mama amenizoea na chakula anipi nini, mtu ananipigia kelele na chakula yake anipei. Nika nini, nikasema leo sifanyi kazi mpaka tuongee, aniambie anataka nini. Naendanga kazi wote, ni mwalimu na bwana ni askari. Wakaenda, nikamtext nikamwambia mi leo sifanyi kazi mpaka tumeongea wewe nijue shida iko wapi. Akaniambia niambie shida ni nini, nikamwambia shida ni wewe. Oh, kwa sababu nimekuambia unanuka ndio maana unaniambia unataka kuongea na mimi. Enda upaki vitu zako nakuja nikuregeshe ofisini. Si akanibeba, akatoka shuleni akakuja. Akanipeleka, akaninyang'anya simu yenye nilikuwa nimenunua mpya. Akanipeleka, akaniambia tuende ofisini. Kufika njiani nikakuta anapigia mama mwingine, madamu mwingine lakini alikuwa Mkenya. Huyo madamu akaniambia usijaribu kukuja hapa, umemaliza 6 months eh, mwambie akukatie tiketi uende nyumbani. Siendi, amekukataa, akukatie tiketi uende nyumbani. Ah, nikamwambia nikatie tiketi niende kwetu, akakataa. Vile amekataa, akaanza kuniambia nishuke kwa gari hapo njiani. Nikamwambia nipe passport yangu nishuke. Akaniambia sikupi passport, shuka uende upigie marafiki zako wakuchukue. Nikamwambia basi sishuki, kama unipi passport sishuki.
Mm.
Akaniregesha mpaka kwa compound yake, akafungua geti na mlango ya nyumba. Nikakaa hapo nje. Kidogo kidogo kuna grupu hapo ya embassy, kuna wakati tulikuwa meeting. Nikawaambia, mi kimenilamba hivi na hivi. Wakaniambia unangoja nini?
Mm.
Hao watu watakufanyia kitu mbaya, kimbia embassy. Ndivyo nilitoka hivyo nikatafuta taksi kanipeleka embassy. Kufika embassy anapigiwa simu akasema, "Oh, mi ni askari sikuji.
Mm.
Nimeshamfailia kesi ameiba." Ati ni ameiba chain na pete na 250 riali.
Mm.
He, wakampembeleza akakataa kukuja.
Mm.
Akasema kama hataki kesi anipe 550 riali nimwache aende ama akubali kuenda nyumba ingine. Nikasema siendi nyumba ingine mimi.
Mm.
Haya, huyo ikafika nikakaa since November, akakuja February embassy. Akasema anakuja.
Mm.
Kukuja ananiwekea vitu zenye hata hazipo, anasema nimewahi mwambia kuna rafiki yangu alikuwa anatokwa na damu, sijui nini, mbona sikumwambia bibi yake amenikosea, nikakuja embassy. Wakajua tu ni uongo, huyu Mwarabu hajui Kiingereza, hatukuwahi ongea na yeye mimi, juu hajui Kiingereza.
Mm.
Akasema wakamwambia sasa si aliiba tupe evidence ya kuonyesha aliiba, kama uko na evidence sisi wenyewe tunampeleka polisi. Akasema CCTV zangu asisefu, wacha anipe vitu zangu mimi. Ati simdhurumu, wacha ambie agent wake anilipe pesa zangu zenye nilimnunua. Au akasema wacha hiyo kesi iende mbele. Si embassy wakanipeleka mpaka polisi kuandikisha statement. Kufika pale, kumbe ameambia maaskari huyo mpaka tumfunge. He, nikawekwa pingo nikapelekwa seli. Nikakaa huku the following day nikapelekwa prosecution kuandikisha statement. Si hivyo kufika hapo wakaniuliza ulipotoka kwa sponsor wako ulienda wapi? Nikawaambia nilienda embassy. Akaniambia nipe barua ya kuonyesha umekuwa embassy hiyo muda yote. Nikamwambia barua walikuwa nayo waliacha hiyo police station. Kumbe polisi wale maaskari walikataa ile barua, yule madamu wa embassy akarudi nayo. Si ndio nikaambiwa nikileta barua ya kuonyesha nimekuwa embassy naachiliwa.
Mm.
Nikawaambia wakanipa simu, nikapiga embassy simu. Wakaleta barua the following day. Nikakaa hiyo weekend, nikatoka on Sunday, nikaachiliwa usiku. Saa 4, yani huyo mtu alinipunish vilivyo.
Mm.
Saa 4 ya usiku ndo unaambiwa you are free to go. You can go. Sasa nikauliza naenda wapi? Ah, nipe simu basi nipige simu mahali naweza enda nichukuliwe. Wakaniambia nenda ukujie simu kesho. He, mi nikatoka. Advantage nikapatana na Waitalian, nikawaambia naweza pata wapi taxi nipeleke embassy. Wakaniuliza unaenda embassy gani? Nikawaambia iko side gani? Nikawaambia. Wakaniambia tunaenda hiyo side. Ndivyo walinisaidia hivyo mpaka embassy. Sasa the following day ndio embassy tena tukarudi nao wakinidanganya kesi imeisha. We, nimekaa since February, nilitoka sel juzi ndio naambiwa kesi ilikuwa imetupiliwa mbali, huyo sponsor hakuleta evidence. Sasa akapewa siku 10 kama ataapiri achaapiri. Sasa nimeambiwa niende barua ya kuni release niende Kenya hivyo. Ndo nakwambia embassy sasa, embassy saa hii yani wanajaribingi, lakini ni ile Omani ni kugumu.
Na- Mm.
Yani ni ile wanafuata hii sheria ya Omani sana, hata wanajaribingi kutetea lakini wanashindwa.
Mi hata ningekuwa watu wenye wako humu ni wako hapa wangekuwa wamekufollow. Saa ingine unaweza wapea direction kwenda huko nini, lakini nataka kuuliza huko kwa cell kuna Waafrika wako kwa hiyo cell
Wengi sana kama Wakenya tulikuwa Wakenya saba. Hiyo ni seri ya kwanza.
na mlikuwa mnatritiwa aje hapo kwa cell?
Seri ya kwanza tulikuwa wasichana kwa seri, tulikuwa wasichana wanne wa Kenya. Nikaenda nikapelekwa the following day seri ingine iko na Wakenya saba, alafu na kuna jaili tu
Mm.
Mm.
pia hapo kwa hiyo seri ya pili kuna jaili tu nayo ilikuwa na Wakenya sijui ni wangapi. Kuna Wakenya wengi wako huko.
Lakini serikali ya Kenya
Sara unacheka na mbuzi. Sara unacheka na mbuzi, usicheke hiyo kitu serious hivyo.
Hmm?
Unacheka nini?
Nacheka na mbuzi.
Hapo ni mbuzi unachekea, sio hii kitu, kwa sababu yani kuna kitu unashangaa, unaona mtu yani so long as polisi ako kwa hiyo police station, kumaanisha pia hakuna utasaidika, wataficha barua zako, hata kesi yako itakuwa inahangaishwa tu, na wewe utakuwa unahangaishwa juu uko in a foreign land na hakuna mtu atakushika mkono, yani inauma sana.
Yeah, totally.
Na sasa au sasa mnakula aje hapo kwa cell?
Sana manake
Mnapewa chakula?
kukula nayo huku ni raha, yaani ukiingia unapewa acha nicheke kwanza. Manake ni raha juu ukiingia unapewa mattress, unapewa bedsheet, unapewa towel, pillow, kila kitu kisafi. Unapewa nini, sabuni ya kuoga, brush ya meno na dawa na shampoo na mafuta ya nywele. Eh, alafu chakula
Ngoja, kwa hivyo mtu aende tu akae cell. Yaani inakaa maisha mazuri.
ni maisha raha, ni maisha raha ndani.
Sasa ubaya ni ile end month ya ulipwi.
Unajua,
Kukula shida ni hiyo na hakuna simu yenye unapewa ni ile of course tulikuwa tunapewa simu daily lakini unapiga within Oman, huwezi piga nje ya Oman.
nasikia mumeanza kunitishia na penye niko na familia ya mapolisi. At least tu utakufungua macho ujue vile utaishi na wao. Sasa kwa hivyo tu huko hakuna kulipa, hakuna mtu anakupiga.
Ah, upiwi, alafu hata ukikosa like kuna msichana alikuwa anapenda kupigana sana, Mkenya.
Mm.
Alikuwa kichwa maji. Huyo
Anapiga nani?
Aki wake.
ni ile yani pani si anapiga wao wengine wao wenye wamefungwa kwa seli na si ati ni Wakenya peke yake, kuna Waomani wako huku like kuna mwenye ati walipigana na bibi yake wakaangusha mtoto, ameishi seli na nilimwacha huku.
Anapiga nani?
Yani sheria ya huku inakuanga tu ya upuzi. Sasa ni ile nilikuwa nasema nini? Hebu niulize kitu ingine.
Mm-mm. Yaani sasa yani like nimesikia vile hiyo mambo ya cell. Kuna msichana mwingine alikuwa kwa cell ako Oman, sijui bado maybe ako kwa cell juu walimwambia atume pesa ya ticket na wao ndio wako na simu yao. Sasa wao ndio wanakuwekea simu, wao ndio wako na simu yake, anawaambia pesa iko kwa M-Pesa lakini hawampei simu.
Unless ange request, unaona sasa wakati alifika kwa prosecutor hapo ndio ange request, manake hata mi wakati nilifika kwa prosecutor nilikuwa nimeclaim namba, kumbe nimeclaim Florence wa Kenya si wa Oman. Sasa ikabidi nirudi kwa, nikaambia huyo, nika request huyo, akaambia askari wakanipeleka kwa ile, unajua unashikwa na police station ingine, unapelekwa jaili ingine, unatolewa hiyo jaili unapelekwa ingine.
Mm.
Sasa ni kuzungushwa.
Karibu karibu ama mbali mbali.
Sasa nikawa request ni mbali. Nilifungwa, mi sijaifungwa pingu, ni mara yangu ya kwanza.
Unaweza tolewa Nairobi upelekwe Nakuru.
Hapana, ni within Muscat. Ni within Muscat lakini ni mbali mbali, si karibu karibu.
Eh, within tuseme Nairobi, ukitolewa Kasarani unapelekwa Rongai.
Tuseme unaweza tolewa sasa tuseme Nairobi town upelekwe Thika na huko.
Oman ni kuzuri hapo kwa cell.
Eh.
Unasikia vile Gracelyn anasema.
Huku kukula nayo asubuhi unapewa mayai mbili, kupusi nne, chai unakunywa vile unataka, ni wewe unajipakulia na uji. Ikifika saa 7 umepewa mchele na kuku.
Unajua hii information inanisaidia sana. Mimi kwanza personally hiyo information inanisaidia kwa sababu kuna wazazi unapatanga unalia, "Lucky mom, msichana wangu ako jela Oman." So kwa hivyo nitakuwa nawaambia huko hakuna kupigwa, ni kukula vizuri, wangoje tu siku ya
Ukikosa yani, ukifanya makosa ni ile kupanishiwa, ni ile unafungiwa room peke yako. Hiyo ndio makosa, hiyo sasa ndio punishment. Chakula unaletewa, unafunguliwa, unapewa, unawekewa.
Unasikia mtu anasema ni kufungwa kweli. Hiyo ni kufungwa. Si badala basi nini ukaekae kwa bosi ya kutesa, si ukimbie huko wewe kula kule upate nguvu urudi nyumbani mkono tupu. Instead ya kukaa kwa bosi akupiga pige. By the way, tu encourage tu watu basi waende tu wakimbilie polisi.
Usipomaliza contract, siku hizi wameweka sheria ingine, sijui kama inafanya, nilisikia wakisema ati ukikosa, yani in case ukemboi, ukishikwa, yani siku ya kuhome unafungwa 6 months, sijui kama ni ukweli, ati hakuna kublokiwa saa hiyo amani.
Lakini saa ile ni ukikwanga na kesi tukipewa watu wa leba wanasema wacha tuangalie kama ameblokiwa. Juu kuna mabosi wanakublock tu.
Saa hii walisema hakuna kublock, sijui kama ni ukweli. Nilisikia wakisema kuanzia saa hii mwenye anakemboi hakuna kublokiwa, ni ufungwe 6 months ndio umalize uende nyumbani. Mwanzo ilikuanga ukishikwa kama una pesa ya kulipa sponsor unataka kuhome. Kuna msichana alifungwa five, alikuja Omani akafanya 2 months kwa sponsor hakulipwa, akaenda akafungwa seli. Huyo sponsor vile huyo msichana ameenda polisi, imagine amekimbilia polisi msaidie, na wakaita huyo sponsor wake. Sponsor akadanganya, wacha niende nimrudishe kwa ofisi. Kufika kwa nyumba akamwekea vitu Akamwekea chain kwa bagi yake. Akampeleka sasa polisi, akasema huyu msichana alikuwa ameniiba. Msichana akapelekwa seli. Amekaa seli nikwambie 5 good months. Akamaliza kifungo ya kuiba, akaanza sasa ya nini? Ya kutomaliza contract 2 months. Amehome juzi.
Kwa hivyo mimi ndio naambianga watu ukitoka kwa nyumba, ukitoka kwa Mwarabu kabla hajakuwekea kitu kwa bag, usikubali kurudi kwa hiyo nyumba. Mi naambianga mtu ukishafika kwa ofisi, liwe liwalo, kama mbaya mbaya, usirudi kwa ile nyumba. Unaona, atakutafutia kitu aseme, ah, hii ulidhani ofisi ndio itakusaidia. Alafu unajua wakisha kuwekea hiyo kitu, kuna evidence. Unaona? Kuna evidence kwa bagi yako. Ikiwa uko na shida na bosi wako na umefika kwa ofisi, usikubali kurudi kwa the same house. Kuna cases zingine usiambie watu ati wewe unajua nini, mimi niliongea na bosi wangu tukaelewana, watabadilisha.
Kabisa.
Don't forget huyo sio Mkenya, tunaongelelea Mwarabu huyo mmoja. Ati oh, sasa unajua mimi like mom tulishaelewana na boss. Tena after a few days uko kwa like mom. Unasema like mom, unajua tena mambo yamebadilika. Hakuna mtu anafanya hiyo biashara. Ikiwa umekosana na bosi wako usirudi kwa hiyo nyumba tena. Ukipata chance ya kufika kwa ofisi, don't go back to the same house. Mtu anasema niliogopa watanipiga. Wacha wakupiga, lakini usirudi kwa hiyo nyumba, kwa sababu kitu inaenda kukupata ni kubwa.
Hawapigangi mtu rahisi hivyo. Mimi huyo madamu tulipishana na yeye kwa gari, nilikuwa naogopa atanipiga.
Unaona, kitu yenye inaenda kukupata kwa hiyo nyumba ni kubwa.
Tulipishana, tulikuwa tunapishana yani kabisa, namjibu mpaka namtolea macho. He, hakuamini. Unajua mimi nilikuwanga nimenyamaza, hakuwahi nisikia sauti yangu hata siku moja. Hiyo siku ndiye aliona wazimu. Aliona wazimu ya Kisii imeamka sasa. Akasema leo ulali kwangu.
Thank you my dear kwa kushare na sisi hiyo story. At least tumeshikashika tu kitu hapo. So sijui kama kuna mtu mwingine pia anataka kuongea. Show yetu inaisha one by the way. So na alafu watu wenye wanakujanga hapa juu mnakuja kusikiza story. Itakuwa inakaa kama uongee unashuka chini, wenye wanataka kuongea wanaongea. Hivyo ndio show itakuwa mzuri. Aha, last born. Acha last born akuja hapa ingia wa kwanza. Ikiwa unaingia kwa box lazima uongee. Last born. Asante sana my dear kwa kushare na sisi.
Sawa sawa, asante.
Haya.
Karibu.
At least pia ukiona kuna kitu kingine katatupita tu utatuongezea. Last born
Sawa.
ameenda, amekuwa last born. Ukikuja kwa big screen unaongea. Huyu anaitwa Airo Benya. Eh, hiyo jina yako ni refu na mimi sijui kusoma. Mambo. Baadaye nimerealize kuna watu wanakuja kwa box wanaenda wako busy kwingine. Ukitoka kwa box unashuka, kwa sababu if you are not talking unashuka chini, watu wengine waongee. Gladys, Gladys Kerubo. Gladys, Gladys mambo. Kwani mimi ndio sina network ama watu wa tap screen? Ikiwa uongee unashuka tu chini. Gladys,
Lucky Mum nishushe leo, sina cha kuongea.
umekuja tu kutulia hapa, kwani ilikuwa ni jua imekuchoma ukakuja kwa shade?
Moshene, lazima tu moshene.
Ukiwa juu ndio unasikiza vizuri.
Eh.
Watu wananifurahishanga ati mimi nikikuwa juu la mambo ninasikiza vizuri. Gladys, mambo?
Labda ameelezea shida zake zimeisha ama amesikiza maoni, so pia itamsaidia. Pia kusikiza ni kuzuri.
Kabisa. Ikiwa ninakupandisha hapa juu na uongei na kushusha watu wengine wako kwa nini wanataka kuongea. Gorgeous. Ako wapi Gladys? Unashuka. Nataka kupea watu wengine nafasi at least pia na wao wapande juu. Gorgeous, mambo? Sara tena umerudi. Mimi ndio kwani mnanisikia? Nasikia naongea na watu wenye wako hapo na sioni wakiongea.
Yeah.
Nimerudi. Mi niliona imeniandikia life ended. Sijui ni nini.
Wewe ndio ulifinya. SK umekuja. Sara Kefa mambo. Sara, mimi nilidhani ulikuwa unaenda kutuonyesha nini mbuzi vile ulisema.
Mm. Ah ah. Mbuzi wangu wawili
Sasa simefika.
walisaa jana, sasa sina shida. Wameraa.
Niko poa sana SK. Okay. Gorgeous, huyu ako hapo kwa big screen amepanda. Niliona alikuwa nini active comment section. Lakini hapa juu simuoni akiongea.
Ndo nimeingia sasa, Mam Debra. Habari yako?
Mzuri.
Si pia tuko huku Oman ni kung'ang'ana.
Nani anaongea?
Eh,
Sioni nini. Nani anaongea?
Ni Mwarwa ndiye anaongea.
ni Mwara.
Okay, acha nimlete kwa big screen. Yeah, tuambie.
Huku Oman mama yetu si kurahisi bana. Kwanza wenye tumekemboi. Inakuwa ngumu sana kuhome kwa saa hii.
Wacha sasa mimi nikae vizuri nisikie. Leo tutasoma mambo mengi ya Oman kweli. Hebu tuambie.
Okay, kwa na unapata wakati umekemboi siku hizi kama mimi sijablokiwa na nilitoka kwa contract like nilitoka deck
Mhm. Mm.
na boss wangu hajawahi ni block. Sa unapata ukienda embassy, nikaambia rafiki yangu, tulikuwa wawili na alikuwa anataka kuhome mbele yangu, nikamwambia wewe kwanza enda uconfirm venye embassy kuko, ndio na sisi tupate njia ya kufanya nini, ya kwenda nyumbani, ya kurudi.
Mm. Mm. Ya kurudi. Mm.
Akaenda, wakati alienda kwanza wakamhanda wakamuuliza ulikuwa wapi na wakati ulikemboi ulienda wapi? Wakakaa kama wanataka kumtishia na kumuitisha phone. Si akatoka kwa group zenye tunakuanga.
Mm. Mm.
Alafu akawaambia yeye wakati alikemboi alipata tu kazi akaenda, hawakufuatilia sana sababu sahi wanatafuta mandalala. Wanasema mandalala wa Kenya ndio sasa wanafanya wasichana wasifanye kazi kwa contract.
Mm.
Sasa mpaka wakasema kuna msako.
Mm.
Saa si amefika akajiongea, lazima useme sababu yenye ilifanya utoroke, vitu kama hizo. Wakati aliwaambia kukasemekana sasa as long as you are not blocked, lazima boss aitwe.
Mm. Mm.
Ah, boss akapigiwa simu akaulizwa kama ako na namba ya boss, akasema hana. Akaulizwa uko na namba ya ofisi, akasema ee, ya ofisi niko nayo. Si akapeana namba ya ofisi, ofisi kupigiwa, si wakatafuta boss.
Mm.
Kutafuta boss, hii siku ingine boss akakuja, akaleta zake.
Mm.
Wao wakifika tu kwa embassy wanadai pesa zao, wanasema watoki hapo kama pesa zenye walikuleta nazo
Mm. Mhm. Mm.
haujagharamikia.
Mm.
Unapata kunakuwa sasa mambo inakuwa mzito kwa saidi yako. Sasa inabidi unyenyekee, useme hiyo pesa huwezi pata sababu wanaitisha 200 kama ulikuwa umemaliza 6 months, sana sana wanaitisha 200.
Mm.
Wanasema ile pesa walikulipia flight, sijui na pesa gani ingine walilipa kwa ofisi, wanasema wanataka 200.
Mm. Mm.
Msichana akasema yeye hiyo pesa for sure hawezi pata, na ni kweli hakuwa na pesa sababu wakati ametoka amekaa tu nje miezi 3 peke yake, kukamchosha kabisa. Kunachosha watu mpaka huku nje makemboi, sisi bado tunasikia tunaumia. Wanasema ile pesa walikulipia flight, sijui na pesa
Mm.
hata sisi pia huku nje si ati ni kurahisi. Mi hata naambia mtu mwenye ako contract kwa sasa atulie, sababu pia nje si kurahisi. Unatoka nje unapata kazi ya mwezi mmoja, ukirudi pale lazima ulipe ndalala na mbai fundi. Unapata nyumba zingine mnaambiwa stima imeisha, ni nyinyi mnachanga vitu kama hizo. Unapata mpaka sasa ile pesa yenye inakubakishia kwa month ni yenye tu ulikuwa unapata tu contract.
Mm.
Unaona inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu. Lakini msichana wetu alijiongea, akanyenyekea sana kwa huyo boss, akamwambia mimi kwa hakika hiyo pesa siwezi pata. Alafu kuna watu wawili kwa embassy, mmoja anaitwa sijui Mike na demu mwingine. Hao watu wanasaidia watu by the way, sababu ni wao walimwambia, wewe ukiulizwa, wewe sema una pesa, sema huna pesa, lakini kama unataka kuwalipa sisi hatuna shida na wewe, wewe walipe.
Mm.
Msichana akainsist hana pesa, lakini at last boss alimpatia passport, kila kitu yake, akamwambia wewe jilipie flight, wewe enda.
Hatari.
Huyu Janet ako na kelele.
Huyu jana
Sasa akajilipia flight,
ako wapi? Ana watu.
hata alifika
Ako chini yako.
akalipa flight. Sasa ali home jana. Sasa mi naambia watu, lakini wenye wameblokiwa na mabosi wao, mtu tu huko unapewa pepa hiyo, hakuna kesi, hakuna kesi, lakini ni ukweli.
Hatari.
6 months watu wanafungwa kwanza after July. Unajua sahii tumewekewa amnesty until July 31st. Ukipitisha tu hapo, wanasema kumekuwa na sheria mpya, watu watafungwa miezi 6 na hakuna ati kusema eish, na hakuna ati kusema nini ama nini. Lazima watu waende home na mtu asipoenda home sasa ni kufungwa for 6 months. Na watu wakiambiwa hivyo wanaona kama ni mchezo. Oman kutakuwa kungumu mpaka kwa kukemboi, by the way, kutakuwa kungumu, kutakuwa watu kama wako na kama watu wamejipanga, na hata kama hujajipanga na wewe unajua ni kemboi, watu tu wa home. Hii amnesty watu waende nyumbani, watu waache kuichukulia kama ni mchezo mchezo. This thing is very serious.
Wacha nikuulize swali Mwarwa. Wacha nikuulize swali.
Niulize mama.
Kuna msichana ni Kemboi Oman. Thank you my.
Yes.
Alafu aliniambia amekemboi tu ako na wiki moja, lakini dalala wake yeye bora apewe commission. Yaani bora apewe commission. Sasa anamlazimishanga aende kazi hata kama ni mgonjwa. So ananiambia like, sasa sijui nitafanya aje, nitatoka huyu kwa huyu dalala niende sijui wapi. Hivyo ndio alikuwa ananieleza. So hebu tuambie historia ya commission kwa madalala ndio tuelewe. At least pia watu wengine wajue tu ukitoka kuna mtu utaenda kupea commission on a daily basis. Thank you Mindset for the roses.
Okay. Okay, inakuanga hivi, ukishatoka ina depend kama mwenye amekutoa ako na kazi.
Mm.
Kama hana kazi, hiyo sasa huwa inakuaffect sana sababu okay, wakati huyo ndalala amekutafutia kazi, commission atapewa na ile nyumba yenye utaenda, sio yeye atamlipa. Hapana, atapatiwa na mwenye ile nyumba utaenda.
Mm.
Na ndio maana unaona watu wengi wana complain wanalipwa 120 ilhali ukipelekwa huyu ndalala alilipwa 30.
Mm.
Unaona, anakula 30, wewe unalipwa 120.
Mm.
Badala ya kule hata mbao, at least wewe upate 130. Lakini mi nasema kama mimi wakati nilitoka na mwenye alinitoa si yuko kwake. Kwa nini? Sababu niliona huyu mtu tutasumbuana na hana kazi. So ile kazi nilipelekwa ya kwanza na nikaenda nikafanya, bado kwa hizi groups unapatananga na mandalala wengine. So hao mandalala, mtu anakwambia wewe kuja kwangu nitakuhost. Sasa utatoka ile kazi uende kwa yule dalala mwingine. Hapo hata unaweza jitafutia kazi, sababu kama mimi wanajitafutia, huyu kama hana hakuna commission atapata, mimi nitamlipa tu nyumba hivyo tu. Sasa hii nje ni kukua mjanja na usikae ati kwa mtu sababu ni beshte yako. Hapana, unakaa kwa mtu sababu unabakishiwa kakitu, si lazima akuwe beshte hiyo, hapana.
Aha.
Swali ingine,
Mm. Mm.
Sasa umesema wenye tuko kwa contract tukaa huko, si ndio?
wacha mtu
Tusitoke.
Ni ya nani?
aku
Nakatia nani?
Contract, contract juu ya contract.
wewe tulia umalize,
Ah, wamesema tukate ticket, nitawasaidia kukata.
wewe tulia, maliza uende nyumbani.
Mi mwenyewe huwa ni mwoga.
Na kama sisikii kwenda nyumbani,
Wow.
Si unanitumia details.
Utaongea tu na bosi wako
Niko karibu kumaliza show, si unitafute one.
Mi mwenyewe huwa ni mwoga kutoroka hapa.
akuongezee contract.
Saa 7 niko kwa show, niko live.
Kutoroka si mbaya, kutoroka si mbaya.
Saa 7 kamili sawa.
Lakini utoroke ukijua huku nje ni kurisk, si ati ni kurahisi.
Mi huwa naonanga nitatoroka niende wapi.
Kama hakutatolewa amnesty ingine.
Eh, Marwa, mi naona hapo mani kuna askari wako kila mahali, utatoroka.
Yes. Eh. Aha.
Mi naona kama mahali niko askari wako kila mahali,
Wacha nikwambie
Inategemea my dear, mi niko village na huku sijaiona askari hata mmoja.
kama kuna nchi kama kuna nchi imetulia, kama kuna nchi imetulia ni Oman.
I'm in the village.
Unaweza pitana mpaka na wao, imagine wakati wa hata hawana shughuli zako, na upite na uende na una chochote au na hata hawa watu
Mi sijaiona mmoja.
Mwarwa. Mwarwa, wewe nini ilikufanya ukakumboi?
eh.
Ni nini iliku nini? Ni nini ilikutoa kwa contract?
Okay, mi nilikuwa nyumba ya kwanza nilimaliza 10 months.
Mm.
Hiyo tulikuwa tumesumbuana sana, nalipwa ite na wanasema tulikuwa wawili by the way, na wanataka tujibaiange kama ni toothpaste, pants, nini whatever zenye tunatumia, sababu tumekataa kwenda kuchunga mbuzi, tumekataa kuangalia kuku, tumekataa vitu kama hizo.
Mm.
Tukaambiwa sasa ati ile pesa huwa tunabaiwa nayo pad, sabuni, nini huwa inatoka kwa hizo mbuzi na whatever.
Mm.
Sisi tukasema hatuchungi,
Mm.
haki wako vizuri, wako vizuri.
tukaambiwa sasa itakuwa inabidi tunajibuyia. Mi nikawaambia hiyo kitu siwezi fanya, si ndio? Sasa nikachenjiwa hao, kuchenjiwa hao, nikapelekwa hao mzuri sana.
Mm.
By then nilipelekwa nyumba poa ya watoto watatu, mama na baba, nyumba poa sana.
Mm. Mm.
Kufika huko na nikaanza kazi. Mi nikafanya kazi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ofisi ikaanza kupiga simu ikisema huyo mzee alikuwa na house girl mwingine Mkenya, wakakataa kusikizana, akamrudisha kwa ofisi.
Mm.
Sasa mimi kwenda pale nilikuwa kama replacement ya yule mwenye alitoka.
Mm.
Sasa ofisi ikapigia huyu mzee ikamwambia itabidi umeongeza pesa sababu huyu msichana ako na experience. Huyu mzee akasema umeniletea huyu msichana kama replacement, hakuna venye naweza kuongezea pesa na nilikuwa nishalipa msichana wa kwanza. Wakaanza mavutano, wakavurutana, ikafika mahali huyu mzee akasema aniachili, lakini ofisi ikasema inanikujia kwa nyumba. Siku ya mwisho, that was on December, ofisi ilikuja mpaka kwa nyumba, walingoja wakati bosa yuko, walipata mama, wakasema wamenikujia, na mimi nikapack kila kitu, bag zangu, na mama akaniambia wewe tuenda. Mi kufika kwa gate nikaambia huyu mwenye ofisi, nikamwambia mimi hakuna mahali naenda, na kama naenda mimi najua sina deni ya mtu, naenda nyumbani naenda ofisi nikate ticket, mimi niende home. Huyu mzee akaleta shinda akasema hapana, huyu mzee amekataa kumlipa na anataka kukuchukua nikupeane kwa nyumba ingine yenye wanalipa vizuri. Nikamuuliza mbona unitoe kwa nyumba hii mzuri unipeleke kwa nyumba mbaya, na wakati ile nyumba ya kwanza yenye nilimaliza miezi 10 nilijaribu kujiexplain kwenu mnitoe mapema mkakataa. Sasa huku nishaanza contract na niko miezi 2, mnataka kunitoa mnipeleke nyumba ya tatu. Nikamwambia mimi siendi.
Mm.
Si nikapigia boss. Boss akasema wacha akuje kesho, akuje anipeleke yeye mwenyewe. Umesikia sasa, nimesikia ninapelekwa.
Mm.
Tukaongea ofisi ikasema haiwezi toka hapo kama hawana passport yangu na hawana bataka. Si bibi akarudi kwa nyumba akawatolea na akawapatia. Wakaniambia we rudi kwa nyumba, lakini sisi tumebeba passport yako na tumebeba nini ID. So hapo ni nini? Si ni kumaanisha sasa lazima nifanye nini? Nirudishwe.
Mm.
Ah, hiyo jioni mama alikuwa ashanilipa sababu alikuwa anafikiria mimi nitakubali kufanya nini? Kwenda. Hiyo jioni tu nikatoka. Mbona nikubali kwenda kwa contract ingine mpya? Nyumba ya tatu mi nilitoka hivyo.
Mm.
Yes.
Sasa hivyo ndio ulijipata nje. By the way,
Mimi ndo nilijipata nje hivyo.
kwa hivyo ulikuwa na mtu alikuconnect, ulikuwa umeingia kwa groups.
Huku mtu anasaidiangwa tu na groups. Unaingianga tu kwa groups. Huku ndo unapata connection nini, unajipata tu nje hivyo.
Na sasa watu wa Oman, tuseme tu makemboi wa Oman ni kazi za nyumba wanafanya ama kuna wale wenye wanajiuza pia?
Aha. Okay, huku wacha niseme watu ni type mingi hapa, ni kama tu Kenya kuna wenye wanategea side ya biashara, kuna wenye wanasema watafanya shagala. Sasa mtu anachagua maisha yake, unapata kuna wenye wanaenda kujiuza, that is true, that is true information. Kuna watu wanajiuza na sasa kuna watu wenye wamekubali kazi ya ushagala, na kuna wenye pia wenye walitoka na mbataka zao wamepata kazi za cleaner, wanalipwa 160 na watu walitoka wakaangukia, wanalipwa pesa poa.
Wow.
Yes, ukiwa na mbataka yako huku nje, kuna kazi utapata kazi poa sana.
Unajua kuna mtu unajua kuna mtu mwenye ako hapa. Kuna mtu ako hapa hivi ukisema hiyo 160 kichwa inaruka anataka kukemboi saa hii saa hii. Hadi unajua unajua
Like mama siwezi kemboi.
Ehe. Wacha niseme ni bahati ya mtu, ni bahati ya mtu hapa Omani, ni bahati yako.
kuna huyu wa Tanzania.
Lakini pia hata ukipata hii kazi ya cleaner bado unajua uko na uoga, hauna documents zako, hujui kama visa yako imeblokiwa, hujui kama work permit yako iko active.
Ah,
Unaona, bado ni kurisk.
kuna huyu wa Tanzania anasema wanajiuza wapo like mom tunasikizanga kwa Global TV. Na si unitumie hiyo nini Global TV link yao ni watch. By the way, umeisema sana ni kama iko na siri mingi kumaanisha ukiwa kwa Global TV ni Watanzania Watanzania wako hapo wengi wanaonyeshwa.
Hii Globe TV by the way iko YouTube, nimeiona hiyo nini YouTube bado. I think kuna kitu kama hiyo nimekupitia YouTube.
Nitaiangalia hata mimi.
Yes, Global TV iko ya Watanzania.
Nita...
Lakini Wakenya wengi yani wacha tuseme tu specifically Waafrika mpaka wa Waarabu sasa wamewajua.
Eh.
Unapatana tu ati na wao unasikia mtu anasema unajua hizi groups unajua mambo mingi ati mtu anakuita tu Afrika 10 rial good then hivyo. Yani 10 yani it's like watu walikataa kazi huko nje hawataki kuchoka bana. Hawataki kuosha choo.
Ngoja, alafu wakisimama wakisema Afrika 10 rial hivyo ni kujiuza 10 rial hiyo ni pesa ngapi? 3000 ya Kenya.
That is three. That is almost 3,000. Yeah, 3,000.
Kwa hivyo hiyo wakiita 10 rial ni shoti moja ama ni kazi ya siku?
Okay, that one I can't explain because I'm not a victim or I cannot explain. Maybe wakama up open watuambie 10 real ni short hatujui.
Ah, yani ni vile tu like ni general term wanatumia like unaweza sema Kisii leta ndizi, leta ndizi hivyo tu tuseme. Si
Yeah. But they
ndio hivyo sasa.
Sasa si ni kama Kisii wanasema Nyanjwa Rakimamu ni kama Kisii wanasema Nyanja 40K.
are of
Imefika 40K, hapa ni 3K.
Ngoja ngoja, unaona sasa Mwarwa na huyu Sara. Nimeona Sara huyu ukitaja mambo ya mbuzi huyu atajamu. Sara anakasirika ati mbona ulitoka ati mbuzi ndio ilikutoa kwa contract juu yeye anamesema ati Oma nitakufanya ukuwe mwanamke pomba. Sijui huyu Sara nimeona akicomment sana hapa ukielezea ati sasa mbuzi ndio ilikutoa kwa contract. Sasa mbuzi tu juu amependa yeye amependa hiyo hiyo part.
Sa, wewe Sara, huku Oman kila mtu ako na maisha yake sweetie. Sasa we kama mbuzi na kufurahisha, mi sitaki kukuwa mwanamke mbomba. Hakuna venye nitakuwa hiyo familia Mam Debra ilikuwa ya bet mama. Ukisikia nyumba iko na shagala wawili ni nyumba kubwa. It was too big because on Thursdays we were serving about 60 people. Huyo mama ako na watoto 10 na watoto wameoa na nini na nini. Mpaka huyo msichana mwenye niliacha huko still bado alitoka, alishindwa because hakuna mpaka
Ita depend.
Mi nilileta
kuna wakati tuliambiwa
mbuzi nikajamu, kwanza nilikajamu.
tunyoe mbuzi, tunyoe mbuzi tupatiwe 5 rial.
Eh?
5 rial that is 1750 pesa ya Kenya. How? Na ni wakati wa jua surely. We utawezana.
Sasa ndio maana umesema kila mtu ako na maisha yake, kwa sababu Sara anapenda hizo.
Mi niko na mwaka na nusu hapa. Niko na mwaka, kila mtu ako na yes.
Sara yeye anapenda kunyoa, yeye alisema tu, alituelezea kila mtu ako na maisha yake, tuseme hivyo.
Then, ai, hiyo ni mzuri, mwambie aende, wacha aende hiyo nyumba
Ni kama tu mtu wa Nairobi.
Mi nilileta
alipo hiyo 5 rial atosheke, kama ni pesa anasikia it's worth.
mi nilileta mbuzi nikakataa.
For me it was not worth because let me tell you Mama Debra, for me I'm talking about my life right now in Oman. For now, for me I can't complain so much about Oman because hiyo miezi nimetoka at least imenijenga mahali. Me I can't complain sababu nikitoka kwa contract I had nothing, sikuwa na chochote.
Sikuwa na chochote kabisa, nimesave nikiwa nje. Wakati nimetoka nje, nikitoka Kenya, kazi yangu ilikuwa ya huko Kisii nimetembea kukunjia avocados, nikimwaga Nairobi ama nawekewa kwa gari za hizi marori, acha kwanza wache kucomplain.
Sawa, sawa. Nyinyi ndio mliosha miti yenu.
Tunawekewa tunachukua Ngong, kwa Ngong, soko ya Ngong, unaona. Sasa mimi I had a dream that sababu kitambo nilikuwa na gari ya kubeba hizi mizigo nikauza sababu ya shinda fulani fulani fulani. But in Oman last month on date 3 I was able to purchase a Toyota Caldina second hand KBD ya kurudi kazi. So unaona mimi I cannot complain. Siwezi complain juu ya kazi nje. Siwezi complain. Mimi kwa side yangu it has favored me in a big way. Hata kama nita home next month, ninajua kuna mahali naenda kuanza, najua kushikilia hapa. This business I've got nini, niko na experience, unaona. So I can't complain on my side. Being a Murifi, I cannot complain. It has favored me so much here in Oman. Hata kama nimechomwa najua nini, but I thank God.
Kuna mtu anasema aligoma Saudi mwezi mzima lakini walimrudisha. By the way, ukiona usikae mahali penye unaona yani una feel kama uko pressured. Yani if you are uncomfortable usikae, it's rather urudi nyumbani utafute country nyingine ama ubadilishwe nyumba.
Yes, yes, yes,
Na tena watu saizi nataka watu waanze kujisimamia. Unasema mimi sitaki hii, unakuwa na msimamo. Hakuna mtu atakubali kuweka kwa nyumba yake kama huwataki.
yes. That is.
Unajua watu wanataka kupendwa, ni kwa kukuwa pampered. Akiona huwapendi hata hawatakutaka pia wao. Usikwamilie kwa wenyewe. Kuna wengine huwa wanakuamilia tu,
Kuna mtu naona ananiuliza hapa nilijua aje ati ni 10 rial.
ukiona huko
10 rial ukienda Injaza unapatana na wasichana bado wanaongea na una masikio pia wewe unasikia, hata unawakosoa unawaambia whatever you are doing it's not fine because they will talk, hawawezi nyamaza, they will talk.
Karibu nisahau kukuuliza swali. Watu wa tap screen ninawaulizia maswali. Saa wengine tumefungua macho tu hamtaki ku tap screen. So ninakuuliza kama Saudi ndio ninajua story mingi sana na hao makeboi wengi ni marafiki zangu.
Aha.
Wanasema huwa wanauzianga watu wa Egypt, watu wa Nigeria na Wahindi. Sasa Oman huwa wenye wananunua ni nani? Wenye wananunua hizo nyanya?
Oh, okay, that one hiyo wacha niseme kwa sasa I can't tell because unaonanga tu ameoga, mtu ameoga ametoka, just that.
Yani vile unasikia sio ati, yani vile unasikia ni watu wagani wamejaa huko, ni wa Nigeria, ni Wahindi, yani vile sasa Saudi unajua
Sasa huku kuna watu kila aina. Huku kuna watu sababu huku kumejaa Pakistan, kuna Mbangali, kuna Nigerians, kuna watu wengi. Saa now you cannot, maybe they open up.
Pia tu sisi huwa unajua saa ingine huwa tuna depend on rumors pia, lakini at least we are learning something, we are learning something.
Yes, it is true. It is true.
Lakini kama uko Oman unasikia huyo ati
Mama, mimi nataka kwenda na sijaongea na wewe by the way.
kuja hapa. Asante sana Mwarwa, tuko pamoja. Tupe skola.
Karibu. Sawa sawa. Ah, okay.
Karibu kwa show Skola. Sasa tunataka my experience wa Oman wanauza manangu.
You inspire me a lot.
Wanaziita nyanya.
Nashukuru Mungu sijai ongea na wewe lakini acha nikwambie kitu kimoja, you inspire me a lot.
Wow.
Umenipa nguvu. Mimi nilikuwa fresher Oman and it was my first time to deal na Mwarabu, lakini umekuwa ukinipa nguvu, nimekuwa nikikufuatia na hata nikisikia mtu akiwa na shida namwambia wewe, hata usililie ofisi yako, tafuta like mom, you are my queen. Mahali nimekuweka hata President Ruto hawezi kufika. I really pray for you a lot. Natamani kama ungekuwa a member of government, MP, kama like MP ama kama governor, wallahi utanyoosha hizi nchi za nje.
Amen.
Mwenyezi Mungu amekupa kibali sana.
Simunipigie makofi, simunipigie makofi.
Kuna vitu nafuatilizia kwenye show yako ukiongea, kuna vitu wanafuatilizia kwenye live yako ukiongea na zinanisaidia sana. Mimi niko Omani na nimesimama na hii mfupa ya mgongo hii. Mimi nilikuwa fresher Na niliwa 80 riyals, lakini Lucky Mum kwa kukusiwara strong leo hii nalipwa 100 riyals. Mi nishailetewa hizo mbuzi, kusema ule ukweli, nina kuku, nina njiwa, nina mbuzi, nina mitende front and back, naosheshwa mpaka nafagilishwa mpaka huko chini ya miti, lakini because of listening you, kulisten your shows zimenisaidia sana because I'm strong enough. Huwa nasemanga ajenti yangu na nimwambie shida yangu, alafu alete ujinga ujinga wake na mtumana kwako mara hiyo hiyo anaanikwa. Maanake mimi nishajua maajenti wa Kenya wanaogopa kuanikwa sana. Alafu mimi niko na kuna I have a secret story somewhere with the office that bring me here, na hii siwezi kukuambia hapa mbele za watu. I think kila siku wapeana namba yako kwa bio, nitakuja tafuta namba yako alafu nitakuja kukupatia ka secret mahali, maanake kuna ofisi najua iko mahali na hiyo ofisi iko na Mkenya na iko illegal, ushaona? Na hiyo ofisi bado inaendelea na kuleta watu hapa. Mi nashukuru Mungu maanake nilisimama mimi kama mimi, mbuzi zililetwa tatu, tena mbuzi zinaletwa nyumba ya kuku ziishi na kuku hapo. Nakwambia it is so much stressful kwa mko asubuhi upee mbuzi chakula na maji. Ikifika mchana usishughulikie, jioni, kwani ni watoto wadogo ati nawashughulikia mimi? Siwezi acha mbuzi Ukambani alafu nije nilishe mbuzi huku. Isitoshe mimi I was from Mombasa nikikuja hapa na nilikuwa Mombasa 20 years. Nilikuwa hata nimefungua kazi yangu. Sasa mimi hata mambo ya mbuzi nilikuwa naja kujikumbusha. Unajua nilifanya nini? Alisema naleta mbuzi, nikamwambia we leta. Aliniambia, "You see, it is good tulete mbuzi hapa, ile chakula ya mabaki hapa instead ya kupeleka huko shambani, wao wanakulia hapa." Mi sipingani na Mwarabu for the first time. Kwanza wanataka afanyia kwake, ndo sasa nikija kukanyaga on my line. When I'm on my line, huwezi ukanitoa hapo. Akaleta mbuzi zake. Alipoleta mbuzi, nikapea mbuzi chakula siku moja, siku ya pili nikaona ile stress iko, nikajam. Msichana mwingine akanichanua, akaniambia wale watu wamekuwa wakifanya kazi kwa hiyo nyumba, hakuna mtu ashailipwa chini ya 80 riyals. Alafu nashangaa like mom, ofisi iliyonileta hapa mimi hata sijui nilikuwa mjinga kiasi gani. Mi sijaiona nikisaini contract, hakuna karatasi, sijaipewa hata contract yangu nikasoma. Nilikuja nikiwa sijui nyumba iko aje, iko na watu wangapi. Yaani nilikuja tu king'ombe ng'ombe, maanake sasa I had no experience na sikuwa nimeongea na watu wamefanya kazi nje, nikapata kuelewa. Sasa alipoleta mbuzi nikamwambia sikiza, mimi uniongeze. Nikamwambia mama, nilimtumia message alikuwa yuko, nikamwambia mwambie mume wako aniongeze mshahara. Sikutaka kwenda direct, manake nilisema huyu mama anaweza ona mimi namtaka mume wake. Nilipomwambia hivyo akaniambia kesho ninakuja nikuongeleshe. Alipokuja kesho yake aliniweka kitako la kimama. Akaniambia keti hapa, jana uliongea na nani? Nikamwambia sikuongea na mtu. Akaniuliza ulilala ukaota nini? Nikamwambia nikaota nini kwa sababu gani? Ulitoa wapi hiyo nguvu ya kusema uongezwe mshahara? Nikamwambia si mimi mwenyewe, kwani mimi si mwenyewe ndo nakufanyia kazi, mbona nisipate nguvu ya kuongea? Akaniambia sikiza nikwambie, mshahara sikuongezi. Akaanza kunihesabia kuhusu Bangali. Hao Bangali wameharibu kazi hapa Omani, acha mchezo kando. Bangali, wasichana wa Kibangali yani wako rahisi sana, wanafanyishwa kila aina ya kazi na wanalipwa ovyo. Akaanza kunihesabia Mbangali mmoja amekaa kwa mamake 10 years like mom. Analipwa pesa hii, anafanya kazi hii, wewe unafanya nini? Hizi kazi unafanya hapa hata ni kidogo. Yani nikamwambia sikiza, a Bangali is a Bangali. Me I'm an African lady. Addition to that I'm a Kenyan woman. A Kenyan woman no no goes on. Hivyo ndo nilimwambia. Akaniambia eh. Nikamwambia kama hutaki kuniongeza mshahara, simple and clear, take me back to the office or I contact the office to take me back. Akaniambia eh, na ukienda lazima nilipe pesa zangu. Na mimi nilikuwa nishajua nimemaliza miezi 9 na bosi anafaa alalamike ofisini kama miezi 6 ndo aregeshwe pesa hiyo ndo ya kuandikishana kule ofisini. Kwanza nikaconsult agent wangu Kenya, nikamwambia it is like this and this. Agent wangu akaniambia I'm with you, sema uongezwe mshahara, kama uongezwe mshahara urudishwe zako ofisini. Nakwambia huyo mama akaniambia utanilipa pesa yangu yenye nimekununua nayo. Nikamuuliza kwanza, ulinunua mimi ni mbuzi ama ulinunua mimi ni sukari dukani ndo niambie kuwa umeninunua? Can you afford me? You can't afford me. Your money can't afford me. Na alikuwa hajaiona mimi nikishauti hata siku moja. It was my first day. Nikamwambia sikiza, mi sijui mambo yako na pesa yako. It was a deal and business between you and the office. Me, I don't care. Uliniona hapo in your deal. Did I sign any paper with you that ulininunua? Mi siwezi fanya mambo kama hayo. Alafu nikatoka nje. Nilipotoka nje ujasiri ukaisha.
Nikasema huko sasa nimechemsha, baba mwenye nyumba yuko, nitafanyaje? Nikamtext baba mwenye nyumba nikilia, nikamwambia sikiza, alikuwa kwa Muscat, njoo nyumbani unichukue nipeleke ofisini, na kama huwezi kuja kunichukua uniambie niite ofisi. Akaniambia shida ni nini? Nikamwelezea mimi niliambia mke wako hivi na hivi na hivi, lakini ameongea maneno mengi sana, hata ameniudhi. Akaniambia wewe wataka nikuongeze mshahara pesa ngapi? Nikamwelezea mimi niongeze mshahara 100 rios, lakini kazi ya kuosha pool sitaki. Mbuzi zako take back from where you take, sitaki mambo ya kulisha mbuzi na kazi ngumu ngumu. Lakini mamu, nilibeba maji kumwagia mitende mpaka kifua, kumbe kuna mshipa kwa mgongo huo napinda, alafu ukipumua unasikia kifua cha kudunga huko mbele. I was almost naona kama I'm going to die. Nilikuwa siwezi kufanya kazi. Nikamwambia na kazi ngumu ngumu pia mimi sisitaki hizo kazi si zangu. Akaniambia ni sawa, utakuwa unafanya zile rahisi kidogo tu, lakini si zile ngumu. Akaniambia huyo huyo mama niachie, I will deal with her. Nikamwambia sawa. Nakwambia wajua, nimaliza siku 3, bosi mwanamke aniongeleshi, nafanya kumuuliza nitapika nini, nikimsalimia ananinyamazia. Nikasema acha nijishushe chini. Aya, sasa tukarudi tukakuwa tuko sawa, kazi zikapungua, lakini stress ya watoto wake sasa. Lakini sameheni, nimeongea sana, lakini mama, nilikuwa nimekumiss, sijaiongea na wewe. Watoto wake walikuwa wananisumbua sana, wasichana wa miaka 12, 18, mtu nguo anakupatia nguo, anaweka nguo ya kwenda kuosha na tayari kuna ile padi ilitumika na padi iko pale pale kwa suruali. Mimi ni nani? Nilichukua hizo suruali nikazitia kwenye mfuko wa nailoni nikaenda kubwaga pale jikoni, na nikaambia huyu msichana uje uchukue, mimi siwezi kuosha damu zako. Aya, mamake akaja nikamwambia tell your daughter to take this nonsense, mimi siwezi kumshikia damu zake, hata sitaki kuziona na macho yangu. Sililala pale, kesho yake zikamka pale, si zimeanza kutoa harufu. Mama yake akaamka kesho asubuhi akaniuliza, hiyo ni nini inanuka? Nikamwambia si mapadi za msichana wako ziko hapa. Sasa madharau yalianza hapo na watoto. Lakini mamu nikawa navumilia. Saa hii tunapoongea nilikuwa nimemaliza 5 days. Siongeleshi huyo mama, siongeleshi hao watoto. Huyu mzee mara moja moja ndio yule aniongelesha ongelesha. Huyu mzee it's a very polite man kabisa, hapendi mtu adhulumiwe. Alafu it's like mi nilipokuja hapa nilipata wanakaa na mfanyikazi, it's like ni kama tu uko Kenya, una feel like uko Kenya tu mtaongea tu vizuri, lakini madharau ya watoto. Nilitumia mama message akiwa huko shuleni, mtoto ameingia ndani ya nyumba amejifungia, nataka nifungue nyumba nichukue nguo nikaoshe. Nilimwambia mamake, sikiza, siku ukiona nimemwambia mume wako anirudishe ofisini, nimepaki mabagi zangu, don't be shocked. Nimechoka na hizi nonsense za hapa kwa hii nyumba yako. Nimekuwa nikicomplainia and they can't change, they can't change at all. Akaniuliza what have they done? Nikamwambia even no need to tell you because even if I tell you you won't react and I'm tired of it. Akaniambia please I beg you tell me. Ndo nikamwelezea. Nakwambia akaniambia nitamwambia babake sijui nini. Alipokuja mwanamke mimi sijui bwanake alimsomea ama kuliendaje, alinikasirikia. Na mimi alipokasirika na mimi nikasema sasa hii niko na mwaka na miezi 2. Nikasema sasa na mimi acha nikulipe sasa. Kule kule nyuma nilikuwa siwezi kukulipa nikasirikia. Saa hii mimi ndo nakupatia wewe hard time. Na usiponiambia kwa pikwa nini, nishajua leo ni siku ya samaki, kesho siku ya nyama, kesho sijui ya. Nakwambia Lucky Mum, mi napitia lakini ninajikaza, lakini you inspire me a lot. Huwa nasemanga mi hata siwezi kuku.
Wow, thank you.
Afadhali nikienda nje, huwa nasema hata ajenti wangu Kenya nikimwambia kitu akose kunishughulikia, I know Lucky Mum is somewhere.
Ah.
Najua Lucky Mum tu nikimcontact kidogo nitasaidika. So it is only that, acha niwapatie wale wengine nafasi pia waongee, lakini unasaidia pakubwa sana. Mwenyezi Mungu akubariki, akuongezee siku moja ukuwe mtu mkubwa ajabu, uendelee na kusaidia watu.
Wow, nimefurahia sana. Kuna mtu amesema Songo na Lucky Mum ndio watetezi wa Gulf. Nimeona hiyo comment.
Kwanza Lucky Mum, yani nakuombea Mungu kama ungepata hiyo nafasi ya kuacha kuongea ukiwa mbali, you can step on the land and close the nonsense offices. Yani, lakini agent umewanyorosha.
Hiyo ni maombi mzuri.
Agent umewanyorosha, manake agent wanakuogopa vibaya sana, wanajua utawaanika lakini nimekwambia I have a secret. Nakwambia niko na secret, nataka kukwambia, nitakutafuta kwa WhatsApp nikwambie kitu. Maanake haiwezi kuwa tunasafirishwa na ofisi zenye ambazo hata wafanyikazi wenyewe hawaruhusiwi kukanyaga Kenya, walifanya makosa Kenya na wakatoroka. Huyo ukishikwa na shida hapa atakurudisha Kenya kweli ama utatesekea hapa?
I come to realize it and I will come to tell you.
Ndio utanipatia, utanipea hiyo chai.
Hapana, unaona Songo Rakimamu ndio watetezi wa watu wa Kugarfu, na hiyo ikue spreaded, nita spread kila mahali.
Nimeshukuru sana by the way.
Mi hata Ruto hakuna kitu atanifanyia, si yeye amenitafutia passport.
Lakini Sara hufai kumiss hii show. Unafaa ukue hapa by the way, unatuletanga karibu. Sara, umesikia wengine walikataa hiyo kazi lakini wewe ulipenda. Tunakuombea ukuwe na hiyo nguvu.
Ah, Rakimamu, mimi hata waseme sijui waseme kutoka asubuhi mpaka jioni, nitakaa na mbuzi. Mimi napewa pesa mzuri, nitakaa na mbuzi mpaka mwisho.
Queen Loka,
Habari zenyu wakuu?
uko poa?
Mzuri.
Ah, pia mi niko poa. Mimi nilikuwa Lebanon. Sahii ndo nimemaliza 1 year 3 months.
Mm. Mm.
Nimekuwa kwa ofisi, nimekuwa nikibadilisha nyumba juu ile unaenda kwa mtu, mtu anakutaka one month, mtu hataki kuweka kwa contract. Mi nilikuwa mjinga, nilikuwa sijui kama unafaa kuuliza kama huyu mtu ananitaka kwa contract full ama ananitaka kwa miezi. Sasa hii kitu ikaniwestia time.
Mm.
Kazi ni kwenda nyumba moja unarudishwa kwa ofisi. I was worried, nikakuja nikaambia agent, mi nataka mtu atanichukua contract full.
Mm.
Nimechoka kupita pita. So ika happen nimepatana na mtu ile time kulikuwa na vita.
Mbolea ya nini? Wewe unapiga unama mama.
Nikapatana na mtu anaishi North Lebanon, huku kwenye kunaitwa Tripoli kama mnakujua.
Mm. Mm.
So hapo Tripoli venye nilienda na bagi yangu moja, nikaacha bagi ingine kwa ofisi, nikaacha simu yangu kwa ofisi, pesa nyumba nilikuwa last za miezi 2 pia nikaziacha kwa ofisi, nikaambiwa nitatumiwa. Sema kuchoshwa. Nimefika Tripoli, nimekaa huko sahii nimemaliza 8 months, bado sijatumiwa simu, sijatumiwa bagi, hizo pesa sijapewa, ninaambiwa sijui zilichomekea kwa nyumba kila kitu. Kumaanisha nimepoteza pesa za miezi 2, simu na bag na nguo.
Ui, pole.
Nilikuja nikanunua simu ingine huko yenye natumia, lakini sasa sijui nikimaliza contract nitarudishwa kwa ofisi nipewe hizo vitu ama hivyo ndo nimeenda hasara.
Sasa kwani ofisi yenu ilichomeka pia?
Hapana, si ofisi, nyumba nilikuwa ndio hizo vitu zilichomekea huko. Mwenyewe alisema hivyo.
Watu wanakuuliza mbona ulikubali kuacha pesa, mbona wewe ukaacha vitu zako kwa ofisi? Si aliambiwa.
Eh, ni ile kuharakishwa, unaona hii nyumba tuko hiyo next imechomwa. Sasa wewe utabaki hapo ukingoja pesa. Si unasema tu haraka haraka tuende.
Ah, sasa hiyo ilikuwa natural calamity yenye
Si umesikia Omani wanalipa on time eh? Mi mtu asiongee Omani vibaya kwangu mbele yangu.
Sasa sijui hivyo ndio nimeenda hasara au ofisi itanilipa.
wewe tutakuwa tunakunyanyasa.
Sara, umemaliza kuchunga mbuzi?
Mi nakwambia jana mbuzi wangu walizaa, sahizi nimepewa hata 20 riali nikaambiwa umefanya kazi mama. Sahizi nimelala, niko kwa kitanda hata nikifungua kamera.
Ai, wanakamuliwa.
Ngoja tujibu Queen.
Mimi ndio nakunywa hiyo maziwa, nani unakamulia hapa?
Queen, kama
Mimi ndio nakamua na kunywa.
ukuje kama umeongeza kilos nyumbani. Queen, kama nyumba ilichomeka hiyo sahau. Kama nyumba ilichomeka we sahau. Hapo utapata. Tuseme tu ukweli.
Hiyo kitu imenipeaga stress guy.
Alafu hivyo ndio unaongeanga na hiyo upole.
It's about
Hivyo ndio unaongeanga.
Queen ngoja, Queen ngoja.
hapana, mimi huongea na watu polepole, lakini kwa bosi yangu mimi ni mkali.
Queen ngoja nikuulize swali. Unataka kupata pesa zako na hiyo simu na vitu zilichomeka. Sasa bosi aende atengeneze ashes zikuwe pesa.
Eh,
Juu that is another, imagine, let me tell you Queen something.
hapana.
It's better you are not in that house. Na ungechomekea huko ukufe. Si uko hai, your health is more important. Sasa hizi pesa za miezi 2 si utaziongeza miezi 2.
Rakimamu, hebu soma hapo chini. Aki I wish ningeangukia nyumba ya mbuzi. Aki pia mi napenda kuja huko, kuja huko.
Sawa baby girl, Muhesh hapo chini.
Lakini huku nje, acha niwaambie, Lucky mama, acha niwaambie kitu inatusumbua
Ati unasema ile kitu
Mm.
huku nje Ni social media pressure. Wengine Oman wamekemboi bure tu juu wanadanganywa ati hizo 80 riyals ama 85 riyals wanapewa ni kidogo. Msichana wewe endelea kufuata watu huku nje. Huko nje mtu atakuja akwambia hata amenunua nyumba ya 2 million ndio ukemboi, na hapo ukiangalia hata hana hiyo, hata hana 500, hata nusu ya hiyo 2 million hana. Huku zoea kuishi peke yako, kaanga kaa wazimu kama mimi. Mimi huwezi nisikia ati oh, ati pesa ni kidogo. And let me tell you, lucky mom, tell these ladies, hakuna pesa kidogo. Unapata wengine wanadanganya wengine ati hizo 25 ni kidogo, 26 ni kidogo. Ukikuwa Kenya hata kupata kazi ya 10K was hell to you. Ukiwa Kenya hata kupata hiyo 20,000 huku unapata. Lakini huku nje wasichana wengine aki wamedanganya wasichana. Kwanza hao wasichana wanakuja wageni. Hao wasichana wanakuja, kuna mwingine amekemboi, saa hii hana kazi. Hana kazi, si yako nje. Na she was being paid 90 riyals. Lakini sasa akaambiwa ati 90 riyals ni kidogo, unawezaje pokea 30 riyals, sijui nini nini nini. Sawa. Kenya hata kupata, kumbuka hivi Kenya, kibarua either uende mtoni uletee mtu maji, kitambo hata umake 100, hizo ni vibuyu sijui kama tano. Uchune chai, lakini hapa huko unapata as long as boss akuchapi, unakula vizuri, unapata kapesa kako kidogo, si una manage. Lakini huku nje pressure. Acha ni mute nikule kwanza.
Lucky mama, umeona mtu wa mbuzi, nimewekewa mpaka wifi kwa room yangu, napiga simu nasema mbuzi imekuwa mgonjwa. Ona hii wifi ndio mseme Oman nikupate. Ndio hiyo, ndio hiyo. Umeona?
Wacheni kutuonyesha wifi, tuonyeshe mbuzi kwa field. Tunataka kuona hizo mbuzi zako kwa sababu
Alafu Lucky Mom, kama wewe uwezani na mbuzi, mbona ukemboi?
tuonyeshe mbuzi.
Si unaenda tu unawaambia hapana. Na uzuri hao watu Lucky Mom, unaona the first one month hata 2 3 weeks, ngojea Sara before hata wakupeleke kushika ID hapa, wanakuulizanga hii nyumba yetu umeona aje, ni mzuri, utakubali, utakataa?
Wacha niwaonyeshe, wacha niwaonyeshe mbuzi zangu. Nimetoka nje.
Wanakuuliza kila kitu, hadi mkifika ofisi bado watakuuliza are you comfortable kukaa hapo? Hmm? Kama ulipata mbuzi hapo ukaona ni vibaya, si unarudi tu.
Nataka uangalie. Kwani hizi ni mbuzi? Hizi ni mbuzi. Hizi ni mbuzi.
Ngoja kwanza tuone hizo mbuzi.
Hizi ni mbuzi.
Huyo amewika sana.
Timamu, angalia.
Kwani
Hizi imezaa jana. Hii imezaa jana. Hii imezaa jana.
wapi mbuzi?
Hizi ni mbuzi.
Wapi yenye imezaa?
Mimi nataka kuangalia nione hizo zenye unanyoa zinakaa aje.
Tuone mbuzi tunakuona.
Si unaona vile wananiangalia
Sasa hizo mbuzi mbili ndio wamejua mamu amekuja. Sasa hao wamezaliwa ama ni wa kitambo? Mwarabu atafikiria unataka kuuza mbuzi wake, unaonyesha wanunuzi. Unaona tu akikimbia, uliza kama ameona nini.
Bosi wako ni mnunuzi wake bana.
Bosi wake anaweza ona afikirie maybe huyu anataka kuuza mbuzi, akimbie kwenda hapo aende kuuliza kunaendaje. Kitakuramba Sara,
Eish.
kitakuramba, kitakuramba. By the way, na wale watu wenye wanaenda nje hawaambiwi kama unaona, sio kila mtu anaendanga nje. Kuna wengine wako na biashara tofauti, mtu akwambii huko nje. Unaona kama Mwaru amesema, kusema ukweli saa hizi nje ni kubaya, lakini utapata tu mtu anataka kuenda, mtu anataka kuenda, mtu anataka kuenda, lakini pale nje unaweza kipata. Shikilia hiyo pesa kidogo. Maji tulitoka Kenya kama hakuna pesa.
Lucky Mom, Lucky Mom, unaona kama mimi ningekuwa na tamaa ya pesa ningekuwa nishakemboi. Passport yangu niko nayo, ID yangu, mimi kila kitu nimejiwekea niko nayo. Huku nje ni tamaa, alafu wasichana wengine, Lucky Mom, ambianga wasichana wengine waache kudiscourage wengine. Hati hiyo ni pesa kidogo, sijui nini nini, hati mimi huku nje napata 50. Huyu mtu atakudanganya amenunua gari na hana hata wheelbarrow. Nyinyi endelea kufuata watu huku social. Ishi maisha yako. Kama unapata hiyo 25, jimanage vizuri, utaendelea. Lakini ukifuata watu huku nje, watakupea pressure hadi ujipate unajinyonga bure. Sasa imagine saa hii umekimbia huko nje, huna kazi. Haya, Kiazala ndio hiyo kiazala. I lucky mom. Kuna video ina trend ikiazala naona uliokuwa kiazala aitikana kutai.
Biashara ni hotel.
Kuna video ina trend nasikia ati ni ya Oman, ati sijui dem fulani ati oh, ngoja niongee na boss. Hi, I'm fine.
Hey, lakini mama, hata mimi kama nimewekwa seli nafika Kenya na ninarudi Omani.
Sasa ulitaka
Mahali niko niko sawa.
kwa hivyo utakubaliwa kurudi tu. By the way, Omani sikuona kama
Eh, mi sina shida, nilienda kuwaambia. Niliwaambia wanikatie amnesty, wakasema mpaka nijikatie ticket, sina shida, sina makosa yoyote, naweza enda tena nirudi. So mahali mwenye nafanyia saa hii ni afisa wa leba. So nafika Kenya na ninarudi, tumeagana namaliza 2 months nirudi Oman tena.
Sasa utajilipia ticket.
Eh, tajilipia, lakini ya kurudi watanikatia.
Oh, ukitaka kukatiwa ticket utaniambia nitakusaidia kukata. Ndio usikuwe na wasiwasi.
Nitakata ni nasafiri on Sunday.
Oh. Kwa hivyo umeshakata?
Eh, wameniambia naenda on Saturday usiku nifike on Sunday niende kotini, alafu niende prosecution nimalize nirudi nikate ticket nikienda.
Umeshakata? Oh. Sawa. By the way, ikiwa unataka kukatiwa ticket utaniambia, anybody anataka kukatiwa ticket nitawasaidia kukata.
Eh,
Mi nasikianga tu afadhali nisaidie tu mtu aende tu nyumbani. Because unaona saizi agents mtu anapewa pesa ya ticket, imagine anakula yote ama anakuitisha double.
eh,
Tunaangalia tu price alafu nakusaidia kukata. Hiyo haiwezi ni cost. Kukata ticket ni 5 minutes, hata 3 minutes na umeshapata ticket.
eh.
So
Sawa sawa.
nataka kuambia watu by the way, tujiheshimu na tupende kazi. Alafu msisahau unauza mchele. Nyinyi hamtakuwa mnaongea mshahara yenu na mbuzi nini nini, msikuje kununua mchele kwangu.
Tukifika
Hiyo hiyo haileti shangwe.
tafuta kama mimi utanipea nipeleke kwetu.
By the way, so
Uko saidi gani?
niko TZ but mchele yangu inakuwa supplied towns zote Kenya, na
Sawa, utanisurprise nitakwambia. Aya, tuonane, wacha niende nione madam.
kikawia tu kidogo unapata inanilemea. So I need to do some deliveries. Nimeshukuru sana watu wa Oman wenye wamefunguka roho, but pia ikiwa kuna challenge yenye tunaweza taka kuongelelea, mnaweza kuja tunachapa mshene, huwa inaanza saa 5, saa 5 mpaka saa 7 nitakuwa najaribu. Akimama uko na bishori ama ni affordable. Ni affordable by the way, inaitwa ni bishori.
Hi Lucky Mom.
Ah, mambo Maya?
How are you?
Fine.
Niko poa sana, mkwaje?
Uko poa.
Mnaendelea vizuri?
Eh.
Pia mi naendelea vizuri. Hapa niko na swali kidogo, si swali, munisaidie tu. Nyumbani penye niko naendelea vizuri, lakini huyu mama anapenda kupika kelele kelele, ile kelele kabisa. Yaani nikipika chakula na complain, sikupika chakula vizuri, na hii spice yenye naweka ni hiyo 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 yenye anaweka kila siku, ana complain haupiki chakula vizuri. Aha, alafu tena hapa watu hawafiki on time. Kama saa hii kuna kijana wa 8 years nasikia hata anaitana, anataka nimlishe, haezi kula peke yake, unamfanyia everything. Yes, sijakataa. Kwenda usafi, unafanya usafi, anasema hukufanya vizuri, and yet hao watu wanatoka late. Yes, wait. A minute, a minute.
Mtoto wetu anaendelea kuongea hapo, kelele imemshinda.
Ay, Lucky, ambia huyu Maya.
But nataka
Maya, acha nikuambie, unaona hapo kwa chakula. Huyu madamu wangu alikuwa amezoea. Kwanza watu wenye wamezoea tabia mbaya ni wanawake.
Kuna watu wanauliza bei ya mchele. Mchele mniulize kwa WhatsApp namba nimepeana. At least I want to protect my fans kutoka kwa scammers.
Lucky mum, umeona mbuzi wangu? Umeona mbuzi wangu?
Watu wanakupenda, kila mtu anataka ukae hapa juu, anasema pandisha Sara, pandisha Sara. Ama bosi wako amefikiria unauza mbuzi, tumefikiria ni bosi wako amekuja hapo.
Ah ah. Ni unajua hiyo mbuzi wakiniona wanaanza kufurahia, wanaona mama yao amefika.
Aki si uachane na mimi sasa hivi nimechoka, sitaki kucheka sana. So,
Okay mama, mama, niko naendelea.
Si nimekuonyesha hiyo yenye ilisaliwa jana.
Ngoja huyo aseme Maya aseme kitu Sara, tuko pamoja.
Sasa huku nikipika ana complain about chakula, mara usafi. Unafanya usafi yes, lakini baadaye anakuja kuzunguka anasema ukusafisha vizuri. Hiyo unaamka 5 unapika chai, hiyo chai tena haipikwi vizuri, mara umeongeza maziwa mingi, mara uweki ya tangawizi vizuri, yani kila kitu ni kucomplain. Alafu ukijaribu kumwelezea hataki, anasema unamshautia. Sasa nimeshindwa, huyu mama anatakaje? Mzee ana shida, watoto hawana shida, lakini huyu mama saa zingine hata nakasirika juu kelele tu imenishinda kufanya mash.
Uko wapi hapo?
Niko Muscat Oman.
Uko wapi?
Niko Oman.
Sasa kitu inakuhangaisha ni kelele, kwa sababu hakuna siku Mwarabu atakubali ati unafanyanga kazi vizuri. Hiyo nayo ujue tu, sio wewe peke yako.
Kitinyi. Kelele ni sawa, lakini mambo na chakula ana complain. Hakuna kitu yenye a complain. Ana complain kwa everything.
Unajua au wanawake wako au wanawake wanakuanga na kisirani by the way. Wanawake wengi au mabosses wanakuanga na nini na kisirani. Wamecomplain chakula, wewe mbona unafungua masikio? Si umeshapika hiyo chakula, wewe ukule ushibe uendelee, aendelee kucomplain like unyamaze. By the way, silence, ukikuwa silent, that is the best treatment. Hiyo ni weapon mzuri sana. Anaongea, wewe ulishakula umeshiba. Yeye mwenyewe sasa unajua ubani ile tu vile kwanza mamangu alikuwa anasemanga saa ingine, ai umepika ugali jaiva, lakini bado anakula, anasema tu ni njaa. Na yeye pia wacha aseme umepika chakula mbaya, lakini aseme ni njaa unakula. Akule tu na njaa yake na wewe unyamaze.
Lucky, acha nikuambie hapo kwa chakula.
Sometimes anasema tunakula tu juu ya njaa.
Acha nikuambie kwa hapo kwa chakula. Watu wako na shida na chakula ni wamama. Huyu mama wangu alikuwa amezoea hivyo. Ninapika vizuri, huwezi sikia mwanaume akicomplain. Kwanza anakuambia asante. Siku ingine huyo mzee akakuja akampata akigombana juu ya chakula, akamwambia huwezi sema asante. Akaendelea kugombana. Siku moja nilisimama nikamwambia, uzuri wanasikia kizungu. Nilimwambia kuanzia leo kama chakula yangu ni mbaya, jikoni ndio hii jipikie. Akaniambia pole basi, sitarudia lakini ureduce spices. Nikamwambia ukiweka kidogo ana complain. Akaachanga. Alafu akicomplain unapata nimeweka chakula yangu nakula, namtolea jicho. Aliachanga kucomplain. Mimi hawezi jicho moja
Mbona na feel SK, mbona na feel ulikuwa unamwaga spices mingi? Kwa nini na feel hivyo?
Ana complain hata chumvi, kuweka chumvi au kuweka
Mimi acha nikuambie Lucky, Lucky, let me tell you. Kwanza unaona sisi tu, mimi nikipika chakula, mimi napika mostly I think time anapika ni mara moja wakati wa nyama ya nini Friday. Tena natumia pressure cooker ya stima juu niliwaambia hiyo sijui kutumia. Mimi siwekangi spices mingi, lakini yake huwi anaweka hata spices 12, hata si tamu.
Nani ako na ndege hapo?
Ala, ni mimi ndio maana nataka kumute. Alafu ana complain akikula, si ati akuli, ana complain akikula.
Si ndio naambia Maya. Huyo huyo akisema umepika chakula vibaya huwa anakula ama anatupa? Hiyo chakula Maya anakulanga ama anatupa?
Wanakula wanakula hata
Alafu sasa ni nini inakusumbua?
Hi, it's me.
alafu wangu
Sasa mbona
Lucky mum, Lucky mum,
wanaongea Kiswahili, wanajua English, wanajua hivi za Kiarabu sijui hata.
Lucky mum.
ah,
Waarabu wa Omani Akikwambia usimwekee mafuta mingi kwa chakula, we weka mingi.
Mm.
Hawa wananga akili.
Kwa hivyo akisema usiweke mingi anamaanisha uweke mingi.
Hapo sasa ukiweka kidogo,
Mimi Rakimamu mimi nafanya kwa mama mzee na bwanake.
ukiweka Sara waambie, ukiweka kidogo anakuuliza kwani hakukuwa na mafuta?
Mimi ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Hakukuwa na mafuta kwa hii nyumba.
Aliniambia aliniandikia message eti my parents don't eat cooking oil. Sasa hiyo siku na mimi nikasema wacha nimweke kwa mtego nione kama wakurangi hiyo.
Mm.
Nikaweka mingi mpaka ikagandana juu. Kumpea chakula alianza kusema Sara, hii chakula ni tamu sana. Nikamwambia niweka mafuta kidogo. Lakini mimi najua niweka mingi. Hao watu wanakuanga opposite. Kama jana kesi yangu, kama jana hapa nilipika chapati hotpot mbili. Wakasema hii chapati hukuweka chumvi mingi. Lakini nikiingia kwa rumu yangu nilitoka nje nikapata wamekula hizo zote, wameniachia sahani hapo nje.
Wako hivyo. Sasa huyu Maya wewe sijui una ufai kucomplain, wewe nyamaza. Wapikie chakula mbaya wakule waache. Na wewe ukule yako ushibe uendelee na kazi. Hao watu hakuna kitu mtu ata appreciate. Wako hivyo. Ni kama walizaliwa na mama mmoja.
Alafu alafu Rakimamu, unajua hao Waarabu mimi ni vile unajua wasomangi kama Kenya tunasoma tuko na akili. Hawa hawananga akili. Unafaa kuwachukua vile wako.
Lakini hiyo mambo ya complain complain, mi chakula mimi bora mi nishibe, mi nitaweka hiyo yangu mbaya nikule, yeye kama akuli hiyo ni shida yake, lakini kukwa mimi kitu inaitwa kelele haiwezi nishtua. Kelele siwezi ipea chance.
Mimi Rakimamu, huyu mzee wangu alikuja akakufa mwezi wa tatu.
Ha?
Nikienda kuangalia mbuzi nilikuja nikapata kameenda kamededi. Sasa mimi sikuwa najua mtu akikufa anakuanga aje. Mimi nilimuwekea mashini hiyo ya oxygen, nikawaita nikawaambia nimempea chakula naona hakuli. Wakakuja wakaniambia huyu hayuko, ni kama alienda jana.
Kwani hiyo nyumba mmebaki wajane tu, ni wajane mko kwa hiyo nyumba. Akisema sana mimi msiniweke hapa sana, wacha niende nifanye delivery.
Wacha Sara amalize.
We, Rakimam, Rakimam,
Eh,
ni Grace, ni Grace. Kuna kitu nilikuwa nataka kuambia Sara.
eh,
Sara nimesikia akisema Omani ni kuzuri na mtu asicomplain kwa sababu ya nini? Ya kondoo.
eh. Mbuzi.
Kuna sistangu ako Oman saa hii mwenye nilikuwa nakuambia ile time ako Oman.
Mm.
Hiyo nyumba yake anaambiwa aende achunge hizo mbuzi, na saa hiyo amemaliza kazi saa 3, anaambiwa aende aziwekee chakula, atoe, ni yeye anatoa mpaka chakula za mbuzi kwa gari na ni lori, kwa sababu wako na mbuzi nyingi, wako na ngamia, wako na mbuzi, wako na ngamia. Alafu ni yeye anafanya nyumba na nyumba ni kubwa, na ni yeye anapika. Sasa na halipwi, analipwa 80, zinatolewa 5 rial ama ni sijui ni za nini huku, si mimi naziita 5 rial, alafu analipwa 75 na hiyo kazi yote ni yeye anafanya. Sasa saa hii anasikia ameumia kabisa, ni yeye anatoa hizo chafu chafu za mbuzi, yaani ni yeye anafanya kazi ya mbuzi, anafanya kama saba boy na analipwa, alipiwi wifi.
Mm.
Wifi ni yeye anajilipia, so analipwa 80 anatoa huyo mdosi wake akamwambia atakuwa akitoa 5 rial ndio anamuwekea bado alipe wifi. Hiyo ni kazi gani kusema ukweli?
Na yeye anafanya tu. Amemaliza muda gani Grace?
Ako na first time kucomplain alikuwa na 4 month kucomplain, alafu hiyo mambo kukasemekana atakuwa akipelekwa kwa mbuzi.
Mm.
Sasa walihamia sasa kwa ile nyumba, sasa kuko na mbuzi, walihamia hiyo nyumba na ni nyumba kubwa, ni nyumba kubwa, ananiambia ni kubwa sana. Sasa walihamia huko. So saa hii tangu ahamie huko ni yeye anafanya kazi za mbuzi zote. Sasa ako na 8 months, saa hii ako na 8 months.
Saa hii ndio sasa anasema ai, mimi nimechoka kabisa.
Lakini pia sister yako
Mpaka kuna siku ingine alikuwa mgonjwa kwa sababu ya hiyo harufu, akapelekwa hospitali, alikuwa anadungwa sindano, alikuwa anawekwa ndawa na nini na hizi sindano za maji. Sasa alikuwa ananiuliza tutafanya aje, nikamwambia hebu kataa hiyo kazi, sema hutakuwa ukifanya hiyo kazi ya mbuzi.
na baada
Mi ndivyo nilimwambia,
na tena unajua watu wanasahau afya yako ni muhimu. By the way, ukimaliza kazi ukienda nyumbani ni wewe utaumia. Hata kama ulikuwa umeweka savings kidogo itaishia hospitali. Mi naambianga watu wajipende.
si ndio?
Watu wajipende. Watu wajipende. Tuambiane tu ukweli. Mi naona mtu kama mtu uko mgonjwa unasema tu acha nipelekwe nipone niendelee na kazi. Ikiwa uko mgonjwa ni mwili imekataa hiyo kazi. Usitoke hospitali tena unini uende tena kufanya kazi.
Sasa alikuwa ananiuliza tutafanya aje. Mimi nilimwambia hebu ngojea huu mwezi ulipwe, Ukilipwa pesa zako hebu ukilipwa pesa zako nini mwisho wa mwezi, hebu ukiambiwa uende huko ukapatie mbuzi chakula usiende, wambie wewe utaufanya hiyo kazi, wewe si wewe hujaajiriwa saba boy. Ndivyo niliwaambia mimi, ndivyo nilimwambia aseme na mwambie kama unashindwa na mimi, hebu nirudishe kwa ofisi.
Unajua,
Nilimwambia,
na ujue tu ukionyesha Mwarabu unaweza fanya kitu, ukikataa hapo ndio mnakosania. Afadhali tu arudi kwa ofisi ama arudi nyumbani.
si ndio? Ameniambia hata kama ni nyumbani atarudi.
Sasa tutaongea tu, mwambie tu wa nini, lakini aseme tu afya yake imekataa, kwa sababu unajua kazi ni mingi.
Eh, Lucky Mum wacha nimjibu hiyo. Lucky Mum, unajua ukiingia Omani kama umemaliza miezi 3, kama umeona kazi imekulemea, unafaa kuongea. Unaona? Unafaa kuongea hii kazi ni ngumu. Uchukuliwe kwa ofisi, alafu ubadilishe nyumba. Sasa kama hakuongea na amefikisha 8 months, si hivyo wanaona anaweza kazi, wacha asukume maisha.
Hapana, sio 3 months, ni 6 months.
Aliongea, aliongea kwanza.
Aliongea akiwa 4 months. Oman ni 6 months. Oman ni 6 months, sio tatu. Ime 6 months. Kwa hivyo aliongea akiwa na mwezi wa nne na hakupata msaada.
Eh.
Nakumbuka Grace alikuwa amenielezea hiyo kesi.
Mm. Alafu sasa shida kubwa ni ile jangili nayo ile ulikuwa umeanika hapa, yule na ni Miri Mkagonda huyo, ni yeye alimpeleka, imagine.
Unaona?
Sasa ndio nashindwa tutasaidiana aje?
Hata Mary Kagunda ni sister ya Teresia Kagunda mwenye aliacha msichana wake akaripiwa, mwenye alikuwa anasema mnapewa kumi kumi. Au ni masisters. Hatuwezi shindwa kumsaidia, tutaamua.
Okay.
Unajua sisi tuko hapa hivi tunataka tunajaribika pale tunaweza where we can.
Ndio nilikuwa nataka kuambia Sara. Sara, kama kwako ni kuzuri, si nyumba zote zuri by the way. Si nyumba zote zuri. Waarabu wote si ati ni the same.
Mimi sijasemea kwa nyumba zote, mimi ninasema kwa nyumba yangu miaka 10 mpaka Ruto atoke tena narudi.
Lakini Sara pia wewe unatupeleka mbio. Uko na mbuzi tatu. Nimeona uko na mbuzi tatu.
Si tatu, zingine siko nje nje,
Ziko ngapi?
Akona mbuzi mbili, mbuzi mbili tuliona.
nje wifi haifiki huko.
Ziko ngapi Sara?
Si mbili, wacha huyu.
Nyinyi watu hatutalileta hapa, hii ni saa 7:08. I need to do something guys.
Sara pia wewe, Sara pia wewe sasa tutakugonga. Tutakupiga ngumi za mgongo.
Ache mbuzi si mbili, mbuzi zilikuwa huko ni nne, alafu mbuzi 16 ziko hapo nje ya gate.
Sasa ine like ngoja Sara,
Wewe eh?
Kuna mtu anasema ati Sara,
unatupeleka mbio. Hebu maliza hiyo story ya kumeza kapati.
hebu malizia story ya kamzee walipata kama.
Uko sure wako kwambia wale umeua kamzee?
Wacha ujinga, mimi niko na mbuzi mpaka ng'ombe. Wewe wacha ujinga, nitapiga picha nitumie Lucky Mum.
Usitutusi. Sara, usitutusi hapa juu, tutakuleta mbio. Tunajaribu kutetea other ladies. Sara, usiongee mbaya.
Si ndio, si nyumba zote ziko hivyo kwako huko by the way.
Lucky mom, drop this lady hapa juu, usitulete ati wache ujinga.
Aki wenzangu nyinyi.
Unaona wengine, kwani unadhani utawahi pata shida?
Nyinyi watu tu acheni tufunge show tu. Sara,
Sara, nandi nakorole
Eh.
Sara, kesho ukuje hapa uanze story yako.
nomusubati omonene uri totorama ndagochoribu. Sasa natutusi mbona?
Akibera uga hiyo Kenya.
Uanze ukuje utuambie story yako. Uwekea mtu oxygen. Tunataka utuambie hiyo story kesho tukianza tunaanza na hiyo story yako tuelezee akili ilikukujia aje ukaona ni oxygen unaweka ama we ni daktari tena. Tutaanzia kesho story yako tukianza kuchemsha.
Si hizo mashini ziko kwa nyumba. Mimi wakati nilikujanga nilikuwa namuwekeanga. Sasa nikasema, nikaona ameniangalia, nikasema maybe ameenda inakoma, wacha nimuwekee. Nikamuwekea kumpea Huyu mtu akunywi.
Lucky mom, funga live tuende tulale. Tumechoka na kiazala
Ngoja
Kumpea maji
ya
ngoja ni
huyu mtu akunywi.
saa.
Mi nawaambia vumilieni hapo, huku Kenya ni kubaya.
Sara, kesho ukuje na hiyo mchele vizuri, wacha tumalize.
Funga kiazala. Funga kiazala tusikosane na Sara tukitetea wasichana wengine yeye Sara, don't be like that.
Hapana, lakini si unaona, lakini
Also be human. Unajua hao wasichana, unajua it might change anytime. Sahii unaweza ona ni kuzuri, ifike katikati kugeuka urudi online. Tutakucheka. Tukwambie vile ulikuwa unatuchekelea. Be human. Na nimeenda.
huyo wangu alikuwa mpaka alikuwa anaambiwa mpaka arudi akalale.
Mi nimemaliza contract miaka 4.
Enda ulale kiasi, enda ulale kiasi saa hii. Saa hii sasa ndio hata halalangi, ananiambia halalangi. Sasa nashindwa. We,
Ngoja ngoja, watu Sara, tumepandisha watu temperature hapa bana.
nyumba zote si nzuri, nyumba zote si nzuri haki.
Pesha. Hadi SK ametoroka. SK amejamu, ameenda kucheka huko chini.
Ukweli hata mi silala, hata mi hakuna time nalala, imagine.
Guys, tuonane kesho by the way, thank you for tuning in.
Kuja niwaralishe hapa.
Tuonane kesho saa 5 mpaka saa 7. Bye guys. Tuonane baadaye kesho.
Bye.